Na kuabudu, uliniumba ni kuabudu, na kuabudu, E Mungu wangu, na kuabudu, E Yesu, wastahili, wastahili sifa za moyo wangu, na kuabudu, uliniumba ni kuabudu, na kuabudu, E Mungu wangu, na kuabudu, E Yesu, wastahili, wastahili sifa za moyo wangu,
Na tena mikono juu.
na kuabudu, uliniumba ni kuabudu.
Operation yetu kubwa ya kufunguliwa kwa malango ya uchumi na pesa, ya financial dominion, ya umiliki wa pesa. Asante kwa kuwa wewe ni Mungu wa kutumilikisha, na umesema tunajiandaa kuvuka mto Jordan ili twende tukamiliki. Manake hatuwezi tukamiliki bila kuvuka hatua fulani. Tufanye kama wana wa kutii, tuwe wamiliki wa baraka zako kupitia jina la mwanao Yesu, na tuwe wamiliki wa ufalme wako kupitia neema yako ya ukombozi. Asante kwa kuwa hakuna chochote kitakachopotea kwetu, bali vitu vyote vitakuwa kwa faida. Katika hiyo operation ya Money Dominion, achilia matokeo sio ya kawaida na utumilikishe kwa Utatu Mtakatifu katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na mtu mmoja nisaidie kusema amen. Pamoja na kuponywa magonjwa, pamoja na kuondolewa kwenye laana, pamoja na kuondolewa kwenye mateso, lakini nina operation kubwa ya kinabii ya kukuondoa kwenye umaskini.
Yes. Amen. Amen. Amen.
Ningekuwa na watu wenye nyota ya utajiri wapokee kwa haraka.
Amen.
Inua mikono yako juu, sema nakataa umaskini katika jina la Yesu.
Nakataa umaskini katika jina la Yesu.
Sema fire mara tatu.
Fire, fire, fire.
Kama kuna ugonjwa mbaya, na ni ugonjwa peke yake ambao tunatakiwa tuupige vita.
Yes. Yes.
Tufanye nini?
Tupinge vita.
Kati ya maadui nadhani watatu au wanne ambao baba yetu wa taifa, rais wetu wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliainisha, mojawapo ni umaskini.
Amen.
Hakuna mtu anayekuwa kwenye umaskini alafu akawa na freedom, akawa na uhuru. Kila maskini yuko kwenye ufungwa, yuko kwenye kifungo.
Amen. Amen.
Naongea na wana nyumba.
Yes, my prophet.
Hakuna anayekuwa maskini alafu akawa na afya.
Amen.
Kila maskini ana magonjwa.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Hakuna anayekuwa maskini alafu akapendwa. Kila maskini ana roho ya kukataliwa.
Amen.
Hawataki kunielewa.
Amen.
Hakuna anayekuwa maskini alafu akashiba. Kila maskini ana njaa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hakuna anayekuwa maskini alafu akaenjoy ndoa. Haipo. Kila maskini ndoa yake ina machafuko.
Amen.
Inua mikono yako juu, sema nakataa roho ya maskini.
Kataa roho ya umaskini.
Nakataa roho ya umaskini
Kanyaga chini, omba katika jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
Kila roho ya umaskini naikataa.
Nakataa roho ya umaskini katika maisha yangu katika jina la Yesu.
Umaskini upande wa mama, maskini upande wa baba.
Kila umaskini uniachilie, uniachilie, uniachilie. Roho zote za umaskini, acha maisha yangu, acha hatima yangu, acha watoto wangu.
In the name of Jesus.
Amen.
Kwa hiyo wiki hii nina operation inaitwa Financial Dominion, umiliki wa pesa.
Amen. Amen.
Amen.
Inua mikono yako juu, sema kumiliki pesa.
Kumiliki pesa.
Kumiliki pesa.
Wewe ongea, ongea haraka, sema kumiliki pesa.
Kumiliki pesa.
Kumiliki pesa.
Ninaposema nitakufundisha hatua moja na hatua nyingine. Toka nilivyoanza kuwakomboa kwenye eneo la uchumi,
Amen.
Yes.
naona watoto wangu wanabadilika kwenye eneo la vipato.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Si ungesema mimi nakubali sikie.
Amen.
Amen.
Namba moja, usichokijua, utangulizi, usichokijua kuhusiana na pesa. Pesa ni roho.
Pesa ni nini?
Ni roho.
Roho.
Na roho ya pesa ni kubwa zaidi ya roho ya mwanadamu.
Amen.
Amen.
Na ndio maana pesa una uwezo wa kukontroliwa katika ulimwengu wa kiroho.
Amen.
Amen.
Una uwezo wa kukataliwa isikae kwa mtu na ikatii isikae kwa mtu. Na
Amen.
Amen.
una uwezo wa kuelekezwa ukakae kwa mtu na ukatii ukakae kwa mtu.
Amen.
Pesa ni afya.
Amen.
Pesa ni hekima.
Amen.
Amen.
Pesa ni maarifa.
Amen.
Yes, my prophet.
Pesa ni kibali.
Amen.
Amen.
Pesa ni ndoa.
Yes, Lord.
Pesa ni gari. Pesa ni nyumba. Pesa ni utajiri.
Amen.
Aliyeruka juu, nimeleta pesa. Nimeleta umiliki wa pesa. Kanyaga chini, sema Baba, katika jina la Yesu nitamiliki pesa.
Baba, katika jina la Yesu nitamiliki pesa.
Piga makofi, omba kama kichaa.
Kwa jina la Yesu nitamiliki pesa, nitamiliki pesa, nitamiliki pesa, nitamiliki pesa.
Katika jina la Yesu nitamiliki pesa, tamiliki pesa mwezi wa 9.
In the name of Jesus.
Amen.
Amen.
Habari za umiliki wa pesa.
Yes, my prophet.
Nazungumzia habari za roho.
Amen.
Na maisha tunayoyaishi ni roho.
Amen.
Niangalie kila moja.
Amen.
Maisha tunayoishi ni nini?
Ni roho.
Ni roho. Piga kelele, sema roho.
Roho.
Hakuna kinachofanyika bila maamuzi ya ulimwengu wa kiroho.
Yes. Amen.
Hata mimi hapa naongea, kuna ulimwengu wa kiroho inanipa nguvu na mafunuo ya kuongea.
Yes, my prophet.
Ukimeza mate, ni roho ndio imekupa neema ya kumeza mate.
Amen.
Kuna mtu amefungwa na roho mwenye jina hilo hilo roho, lakini kwa upande wa giza hawezi akameza mate, hawezi akala.
Oh yes, my prophet. Amen. Oh yes. Oh yes.
Ana pesa lakini anatumia mpira.
Amen.
Hiyo roho anayefunga watu na mwondoa kwako katika jina la Yesu.
Yeah.
Amen.
Amen.
Sema fire mara tatu.
Fire, fire, fire.
Fire, fire, fire.
Tukae kidogo.
Yes.
Amen.
Am I communicating to somebody?
Yes, sir.
Yes, my prophet.
Sasa naposema kumiliki pesa, kumiliki pesa ni nini? Inamaanisha ni kuwa na uwezo na kuwa na kiwango kikubwa cha pesa ambacho kinaweza kutatua au kufanya jambo lolote katika maisha yako.
Amen.
Kumiliki pesa maana yake ni kuwa na uwezo au kuwa na kiwango kikubwa cha pesa ambacho kinaweza kutatua na kufanya jambo lolote katika maisha yako kwa wakati wowote bila ya kukupa stress au mawazo yoyote.
Amen. Amen.
Halo?
Amen.
Amen.
Yani manake ni kuwa unakuwa na baraka na baraka zinazofurika, yani pesa zinazofurika. Alafu unapokuwa na nguvu ya pesa unakuwa na uwezo wa kutawala.
Amen.
Amen.
Mwenye umiliki wa pesa kwa kiwango kikubwa
Yes, my prophet.
Amen.
anakuwa na uwezo wa kutawala.
Amen.
Amen.
Hakuna mtu anayetawala bila kuwa na pesa.
Amen.
Amen.
Iwe ni serikalini, iwe ni kwenye siasa, hata mbunge anayetutawala
Yes, sir. Yes, sir. Ndio.
Yes.
anatutawala kwa sababu ana pesa.
Ana pesa.
Wengine hawatutawali kwa sababu tuliwapenda,
Ndio.
Amen.
wanatutawala kwa sababu walitununua.
Amen.
Amen.
Hawataki jirani yako anasema.
Amen.
Amen.
Nani ameanza kuzuia usimiliki pesa?
Fire, fire,
Fire.
Sema mimi nakuwasikie.
fire.
Amen.
Kuna majirani tunaoishi nao
Amen. Amen.
Yes, my prophet.
wanatutawala sio kwa sababu wao wana nguvu kutuzidi,
Yes.
Yes.
nguvu yao ipo kwenye pesa.
Amen.
Amen.
Hivi naongea na wana?
Yes, my prophet.
Amen.
Pokea hiyo neema katika jina.
I receive, my
I receive
Piga kelele, sema financial dominion.
prophet. Financial dominion.
financial dominion.
Hivi niendelee kidogo au niishie hapo?
Yes, my
Endelea nabii wangu.
Sema mimi nakusikia.
prophet.
Kwa
Amen.
Amen.
hiyo kila mwenye pesa anamiliki na anatawala.
Yes, my prophet. Amen.
Ninataka nikutangazie kama baba yako,
Amen.
Prophesy.
pokea roho ya kutawala.
I receive, I receive,
I receive.
Utatawala kwenye biashara,
I receive,
I receive.
utatawala kwenye ndoa
I
I
hiyo,
receive,
receive.
utatawala kwenye familia.
I receive.
I receive.
Rudi kwenye kitu kai.
Amen.
Yusufu alikuwa ni mtoto wa mzee Yakobo.
Yes, sir.
Si mnajua historia ya Yusufu, eh?
Yes, my prophet.
Ndio, ndio, ndio.
Na alikuwa ni mtoto wa 11.
Amen.
Ndio.
Yusufu kabla hajapata pesa alikuwa anatawaliwa na ndugu zake.
Ndio.
Amen.
Yes.
Na hata alipopeleka chakula nyikani ilibidi wamkamate.
Ndio. Ndio.
Yes, my prophet.
Sema amen.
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 Yusufu alipopata pesa akawa waziri mkuu, aligeuka automatically kutawala ndugu zake.
Ndio. Amen.
Kila alichoongea walisimama wakasema ndiyo mzee.
Amen.
Sema amen.
Ndio.
Amen.
Amen.
Mimi mwenye pesa kauli yake haikataliwi.
Yes, my prophet.
Amen.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Amen.
Yes, my prophet.
Biblia inasema kwamba hekima ya mwenye pesa inaheshimiwa hata kama mwenye pesa ni mpumbavu.
Amen.
Amen.
Neno lolote analoongea linafanya nini? Linakubalika.
Linasikilizwa.
Na hekima ya mtu maskini.
Yes, my
Ndio.
Kuna maskini moja kwenye Biblia inasema hivi,
prophet.
Ndio.
aliwahi kutoa ramani nzuri,
Yes.
Ndio.
akaeleza jinsi matokeo yanavyoenda kutokea,
Amen.
Amen.
akaeleza vita ilipowekwa,
Yes, my prophet.
Ndio.
lakini watu wakambeza wakasema huyu haelewi anachokiongea.
Ndio. Ndio.
Kumbe maskini alikuwa anaongea ukweli, lakini hakukubalika, ukweli wake haukuingia kwa sababu hakuwa na pesa.
Yes. Amen.
Ndio.
Lakini tajiri aliongea uongo, uongo wake ukakubalika kwa sababu ya pesa.
Yes, my prophet. Amen.
Natangaza utakubalika katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Hivi
Yes, my prophet.
Sema fire mara tatu.
Fire, fire, fire.
Rudi kwenye kitu kae.
Amen.
Kwa hiyo mtu anapokuwa na kiwango cha kumiliki pesa,
Yes. Yes. Yeah.
he has the power to rule and he has the power to domain.
Amen. Amen.
Ana uwezo wa kutawala na ana uwezo wa kumiliki.
Oh, yes.
Amen.
Mungu akupe miliki katika jina la Yesu.
I
Receive.
Sasa nataka nikuonyeshe utajiri na ublangata, yani utajiri na akili. Sema amen.
Amen.
Yani au umaskini na akili.
Amen.
Naongea na mtu mmoja hapa.
Amen.
Pesa inapatikana kwa namna gani? Nifuatilie vizuri. Hatuombi ili kupata pesa, bali tunatumia akili ili kupata pesa.
Amen.
Hatutumii maombi bila kutumia akili ili pesa ije.
Amen.
Tunatumia maombi alafu tunatumia akili ndio pesa inakuja.
Amen.
Hivi niendelee kidogo au mnielewe?
Endelea nabii wa Mungu.
Sema mimi nakuwa sikia.
Amen.
Wengi wetu, wengi wa matajiri duniani, hata hapa Tanzania, hawakuomba, hawakuwa mashujaa wa maombi alafu akatajirika, bali walikuwa mashujaa wa kutesa akili zao, kufikiri kwao.
Yes.
Kwa maana nzuri walipanua ubongo wao.
Amen.
Wangapi wanajua matajiri hata wawili watatu Tanzania?
Amen.
Wangapi wanatufahamu tajiri moja tu? Wangapi wanafahamu matajiri wawili? Haya, wanafahamu matajiri kama watatu?
Yes.
Mpo eh?
Ndio.
Haya, tuishie hapo watatu.
Yes.
Uliwahi kuwaona hao matajiri wanaomba ili wapate pesa?
No.
Hapana.
Ha?
No.
Hapana.
Uliwahi kuwaona wameomba tu alafu pesa zikaja?
No.
No.
Ha?
Hapana.
No.
Ha?
Hapana.
Sema mimi nakusikia.
Amen.
Jana Diamond aliongea kitu juzi, na watu sasa wanapiga kelele kwenye mtandao, unajua huyu mtoto anajiinua. Mimi nimemuelewa sana. Nimemuelewa sana Diamond.
Ndiyo.
Kuna neema, hiyo neema nakwenda kuiachilia kwako.
Amen.
Lakini neema inapambaniwa.
Amen.
Neema inashughulikiwa.
Amen.
Unaweza wengi walipata neema wakaichezea.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Akasema kwamba my ambition is to become number one rich in Africa.
Yes.
Yaani tamaa ya moyo wangu na makusudi na malengo yangu ni kwamba nitapambana mpaka nikawe tajiri namba 1 Afrika.
Amen.
Na kuna, nisikilize, kuna maskini wamemdis. Wanasema Diamond anajiinua. Kabla hajawa tajiri, ameshaona utajiri.
Amen.
Watu hawataki.
Haya.
Kuna watu ambao hawaoni utajiri, hawaoni kama Diamond anavyoona.
Amen.
Sema umiliki wa pesa.
Umiliki wa pesa.
Kwa hiyo aliposema anamiliki pesa, watu, baadhi ya watu wenye vichwa vibovu wameinuka.
Yes. Ndio.
Maana akili yake iko sharp.
Amen.
Pesa haziji kwa sababu unazo.
Yes.
Pesa zinakuja kwa sababu ubongo umepanuka, unafanya kazi. Pokea ubongo wa pesa katika jina la Yesu. Hatuombi ili kupata pesa, tunaomba ili tuwe na mamlaka ya kumiliki pesa. Lakini ili kupata pesa ni lazima akili zifanye kazi nje ya box.
Amen.
Piga kelele, sema financial dominion.
Financial dominion.
Hawa watu wanatajirika kwa sababu wao ni mashujaa wa utendaji kwenye akili zao. Na hichi ndio kimesababisha hasa watu walioko kanisani sio mashujaa kwenye ubongo na kwenye akili zao. Na leo hii mpaka Jumapili akili yako itaanza kufanya kazi katika jina la Yesu. Sema mimi nakusikia. Watu waliotumia akili zao vizuri na wakatumia ubongo zao vizuri wanakuwa wazalishaji. Halo? Lakini watu ambao wanatumia akili zao vibaya, wanatumia muda mwingi kwenye mambo ya upuuzi, wala sio kwenye mambo ya uzalishaji, hawawezi wakawa wazalishaji. Jinsi ambavyo unajiweka na jinsi ambavyo unajisikilizia kwenye hali yako isiyokuwa ya kawaida kwenye eneo la uchumi, ndicho kinachokupeleka namna ya kujisaidia kwenye hali yako isiyokuwa ya kawaida ya kukosa pesa. Halo?
Amen.
Sema bila kusikia.
Amen.
Ndivyo inavyokupeleka. Kwa hiyo jinsi unavyojiona mdogo ndivyo kesho utakavyokuwa mdogo.
Amen.
Jinsi Diamond anavyojiona kuwa namba moja tajiri, ndivyo kesho atakavyokuwa namba moja tajiri.
Yes. Amen.
Amina kwa sikia.
Amen.
Amen.
Am I communicating to somebody?
Yes, my prophet.
Yes, my prophet.
Kwa hiyo nisikilize watoto wa baba.
Amen.
Inatakiwa uitendee kazi akili yako.
Amen.
Na hii hapa unapoitendea kazi akili yako, kile ambacho unakiwaza nje ya boksi kitakupeleka kwenye kile unachokiomba,
Yes.
Amen.
Amen.
alafu kile unachokiomba kitaachiliwa kwenye akili iliyopanuka.
Amen.
Amen.
Baadhi yenu hapa hata mkipewa milioni 10 ndani ya miezi mitatu utakuwa huna hela, kwa sababu akili yako haijatiuniwa kwenye eneo la milioni 10.
Yes.
Amen.
Hebu nisomee Mithali, nisomee Mithali, nisomee Mithali 23:7.
Maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo.
Aha. Kwa hiyo mtu anayetakiwa kumiliki pesa atakuwa sawa sawa na namba moja, jinsi alivyotune akili na ubongo wake ameweka kwenye mazingira gani.
Amen.
Kwa lugha rahisi, aonavyo mtu nafsini mwake
Yes.
Yes.
ndivyo alivyo.
Amen.
Manake jinsi mtu anavyoona ndivyo atakavyokula,
Ndio.
Amen.
Amen.
jinsi mtu anavyoona ndivyo atakavyovaa,
Yes.
Amen.
Amen.
jinsi mtu anavyoona ndivyo atakavyojenga, jinsi mtu anavyoona ndivyo atakavyotambuliwa.
Yes. Amen. Yes, my prophet.
Nimeleta financial dominion.
Amen. Amen.
Sema fire mara tatu.
Fire, fire, fire.
Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo.
Alivyo.
Kwa hiyo ili uwe mmiliki pesa, lazima uanze kuona pesa kwenye ufahamu na akili zako, alafu kile ulichokiona unakipeleka kwenye magoti.
Amen. Amen.
Amen.
Wengi tunaomba bila kuona kile ambacho tunakiomba.
Yes, my prophet.
Amen.
Amen.
Ukishakipeleka kwenye magoti,
Amen.
Yes, my prophet.
ondoka, nenda kaitendee kazi.
Amen. Riches, my prophet.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Wangapi tumeomba biashara na hatujachukua hatua ya kwenda kwenye biashara, ila tunaomba biashara.
Amen. Yeah.
Swali ni kwamba je, Mungu ajibu maombi?
Anajibu.
Anajibu maombi, tena anajibu kwa wakati. Bwana anajibu haja ya moyo. Jamani, Yesu ametenda. Sema fire mara tatu.
Fire, fire, fire.
Je, kuna mtu aliomba ndoa? Si mko miongoni mwenu?
Yes. Yes.
Lakini wengine mnaona kabisa jioni inaingia. Hata ukijiangalia kwenye kioo unaona kabisa mimi hapa hii ngoma imedida. Sema mimi nakusikia.
Amen.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Yes, my prophet.
Amen.
Unajua unachelewa mpaka ukivaa nguo, nguo yenyewe inakuambia mwenzangu umechelewa. Hata sijui kwa nini ulinunua. Sema amina. Nafunge niache niende kwa mtu mwingine. Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Amen.
Amen.
Yaani wewe mwenyewe mwenyewe, lakini ulipoomba ulichukua hatua gani kuendea ndoa? Ulibaki malaika alete biashara. Akili ya matajiri, matajiri hawaombi kama ulivyoomba, lakini matajiri wametajirika.
Tajirika.
Sema amen.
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 Narudia, matajiri hawaombi kama ulivyoomba, lakini matajiri wamefanya nini?
Bomba.
Umetajirika.
Wametajirika.
Wametajirika.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Yes, my prophet.
Lakini maskini wanaomba, ila maskini wanaomba kila siku wanabaki kuwa maskini. Tatizo sio Mungu.
Yes, my prophet.
Tatizo ni maskini anaomba alafu ategi akili yake katika eneo la kile alichokiomba.
Amen.
Nimekuja kuvunja hiyo roho kwako katika jina la Yesu.
Amen.
Kama ungeinua mikono useme amina, upokee kwa haraka.
Amen.
Sema fire mara tatu.
Fire, fire, fire.
Tuko kwenye wakati ambapo watu wanavigeuza vitu visivyokuwa vya rohoni, wanavipeleka kwenye roho, alafu vile ambavyo vingetendewa kazi kwa asili vinageuka kuwa vya rohoni.
Oh, yes. Yes.
Yaani rohoni tunaipeleka kwenye asili, alafu asili tunaipeleka rohoni.
Yes, my prophet. Uh-huh.
Sasa niangalie, kazi ni ya asili.
Amen.
Sema mimi nakubali sikie.
Amen.
Maombi ni ya rohoni.
Amen.
Tunachukua maombi tunaleta kwenye kutenda, alafu tunachukua hii ya asili tunaipeleka rohoni.
Yes.
Vitu vinachanganyikiwa.
Amen.
Hivi kuna mtu anaomba kule?
Yes, my prophet.
Inua mkono wako juu, sema lazima nitajirike.
Lazima nitajirike.
Piga kelele, sema financial dominion mara tatu.
Financial dominion. Financial dominion. Financial dominion.
Haleluya, watoto wa baba.
Amen.
Kwa hiyo sasa niangalie. Wewe unakuwa shujaa wa maombi tu,
Yes.
lakini hautaki kuwa shujaa wa akili yako kufanya kazi kwa ajili ya uzalishaji. Na unadhani ya kwamba uko sahihi, uko rohoni. Mungu atabaki ni yule yule, atawabariki watu wanaobarikiwa, na wewe utabaki na maombi yako na utabaki bila baraka kwenye maisha yako.
Amen. Amen.
Watu wa kanisani, naomba hii mnielewe tena kwa hakika, tena kwa nguvu. Akili inayotenda kazi ikichanganywa na ulimwengu wa kiroho unaotenda kazi, hakuna namna kazi itakosekana, hakuna namna uchumi utakosekana.
Yes. Yes, my prophet. Amen. Amen.
Sijajua kama naongea na watu ndani ya nyumba.
Amen.
Aliyesema mimi napokea hiyo neema katika jina la Yesu.
I receive.
Kwenda kwenye milima kwa kufunga na kuomba.
Yes.
Kwenda kwenye milima kwa kufunga na kuomba kwa muda mrefu, kwa muda unaofaa, kwa kumaliza siku 7. Hata mimi niliomba sana, sio mbaya. Lakini baada ya kuomba siku 7, akili yako umeitune wapi?
Yes.
Maana tunasimama kwamba matajiri hawakuomba, ila wamekuwa matajiri kwa sababu walifuata kanuni za utajiri.
Yes. Amen.
Simaanishi tusiombe. Sisi wa kanisani magoti ndio kila kitu kinapatikanaga hapo, lakini kuna roho imeturoga tulio makanisani ya kwamba tunategemea magoti bila kutegemea akili.
Amen. Oh, yes. Amen.
Mungu ni Mungu wa magoti na Mungu ni Mungu wa akili.
Amen.
Geukie jirani yako mwambie Mungu ni Mungu wa magoti na Mungu ni Mungu wa akili.
Mungu ni Mungu wa magoti na Mungu ni Mungu wa akili.
Hivi naongea na mtu mmoja ndani ya nyumba.
Yes, my prophet.
Inua mkono wako juu, sema nitamiliki pesa.
Nitamiliki pesa.
Kanyaga chini, sema financial dominion.
Financial dominion.
Acha kwanza kuwaza kuanzia leo ya kwamba Mungu will raise and do everything for you when you are limited by your own mentality or reality. Yaani kwamba Mungu ataweza kukuinua na wewe ataweza kukuinua kutoka kwenye kukosa kitu na kuwa kitu, wakati akili yako imewekewa mipaka ya kuinuka.
Amen. Yes.
Kwa lugha rahisi, hiyo point inasema hivi: Mungu aweze akamponya mtu asiyeona uponyaji.
Amen.
Kwa hiyo Mungu aweze akamtajirisha mtu asiyeona utajiri.
Amen.
Sema bila kuwasikia.
Amen.
Kwa hiyo Mungu atawainua wale ambao akili zao na ubongo zao zinawaza mafanikio, zinaomba, lakini zinaenda kuitendea kazi kile kilichoombwa.
Yes. Amen. Amen. Amen.
Nikiomba biashara, namna ya kupata biashara na kwenda kutafuta kibarua, nitabeba matofali, nitasukuma mkokoteni, maana kesho nitapata mtaji kwa ajili ya kufanya biashara.
Yes, my prophet. Amen. Amen. Yes, my prophet. Amen. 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 Preach as my prophet.
Haleluya.
Amen.
Tunakuwa tuna mabinti warembo, na hii umiliki wa pesa ipo kwa mabinti, vijana, wa baba na wa mama.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Tukiwaacha watoto ambao bado wanasoma, ila tuna uwezo wa kuwajengea mentality, ile mentality, ile mental.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Ule ubongo, ile brain yao, tukaiwash, tukaambia kwamba si tulizaliwa kwenye umaskini, lakini umaskini sio fungu letu.
Yes. Amen.
Mtoto anajitune kwenye utajiri.
Yes.
Na ndio maana hata aina ya vyakula unavyompikia mtoto, kila siku usimpikie mtoto vyakula kwa sababu ulikula vyakula vya kushindwa.
Yes.
Umemweka mtoto na vyakula vya kushindwa, hata kaa inuke aone utofauti wa maisha. Mpikie mtoto vyakula vizuri vinavyoleta akili.
Amen.
Halo, sio nyama kila siku na wala sio maharage kila siku.
Amen. Yes.
Mweke mtoto aishi kwenye nyumba nzuri, nyumba safi, kitanda kizuri.
Amen.
Ndio wewe ulilalia kitanda kinaumiza mapafu.
Yes.
Muweke mtoto alalie kitanda, mtoto akiamka anaenda kufaulu shule.
Amen.
Sijui kama naongea na watu au watu wanaona.
Yes, my prophet.
Hivi na communicate na watu hapa.
Amen.
Sema amina kwa sikie.
Amen.
Sema amina kwa sikie.
Amen.
Mweke mtoto wako, mjengee mentality tofauti na jinsi anavyofikiria kwamba si tumezaliwa kwenye umaskini.
Yes.
Uwe na mentality ya utajiri na muingize mtoto wako kwenye mentality ya utajiri.
Amen.
Kama unanisikia ungeinua mikono juu, pokea katika jina.
Amen.
Watoto wetu tukiwajengea mazingira mazuri, watakuwa wakijua utajiri unawezekana, na watakuwa wakijua kwamba mimi pamoja na kusoma natakiwa nijitume.
Yes. Amen. Yes. Amen.
Kuna baadhi ya watoto wanafanya vibarua ndio wasome wenyewe.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Na bado wanafaulu na bado wanasonga mbele. Kuna baadhi ya watoto wanakula kila kitu, lakini wanasubiri mzazi ndio alete. Akili yake amejengewa ya kwamba hata baada ya kumaliza shule bado mzazi atanilea.
Yes.
Sema fire mara tatu.
Fire, fire, Fire.
Umiliki wa pesa haupo kwenye urithi wa vile vitu ambavyo wazazi walikufa wakaviacha.
Yes.
Vile vinakuwa ni kama sehemu ya nyongeza.
Yes.
Kila mtoto kwenye damu yenu na kwenye damu yako, mfundishe namna anavyoweza akajitegemea kwenye akili yake mwenyewe.
Yes. Amen.
Sababu kwa nini watu wengi wanabaki kuwa maskini? Tajiri moja wa China aliwahi kusema, ukichukua ndizi na pesa na ukamwekea punda ili aweze kuchagua kipi kati ya mojawapo, punda atakuja kuchagua ndizi na ataacha pesa, kwa sababu punda ajui ya kwamba pesa angechukua ingekuwa na uwezo wa kununua ndizi nyingi na asingepata ndizi moja.
Amen.
Narudia, umeelewa?
Ndio.
Punda ukimwekea ndizi, huyu tajiri alisema, punda ukimwekea ndizi pamoja na pesa, atakuja atachagua ndizi, ataacha pesa, bila punda kujua ya kwamba angechagua pesa, sawa?
Amen.
Pesa zingekuwa na uwezo wa kwenda kununua mandizi, sio ndizi.
Amen.
Kwa hiyo asingekula ndizi moja, angekula ndizi na kula ndizi na kula ndizi na kula ndizi.
Yeah. Amen.
Lakini kwa kuwa akili ya punda imejitune kwenye ndizi, atachukua ndizi, ataacha pesa.
Yes, my prophet.
Halo, hivi mnanielewa au niachane na yeye?
Amen. Yes, tunaelewa.
Sema bila kuwasikia.
Amen.
Kwa hiyo hicho ndicho kitu ambacho kipo kwenye reality ya sababu ya umaskini kwa watu wengi, ya kwamba leo ukiweka ajira, biashara na ajira, watu wengi wanakimbilia kwenda kuajiriwa, wanaacha biashara.
Yes.
Kigezo mojawapo cha kumiliki pesa sio wewe kuwa mwajiriwa. Hakuna mwajiriwa aliyewahi kutajirika.
Amen.
Waajiriwa wote ni watumwa wa waajiri. Na niliwahi kuwafundisha kwenye moja ya vipengele vya pesa.
Amen. Yes.
Hakuna tajiri aliyewahi kutajirika kwa kuajiriwa, kwa sababu kila mwajiri ni mtumwa wa, kila mwajiriwa ni mtumwa wa mwajiri wake.
Amen. Yes. Amen.
Sema amen.
Amen.
Ukimwekea punda ndizi pamoja na pesa, anachagua ndizi. Watu wengi wanachagua ajira, wanaacha kuchagua biashara, kwa sababu wengi wanatamani kilichoivishwa. Kwa nini punda anachukua ndizi? Kwa sababu ndizi imeiva.
Yeah.
Hajui ya kwamba huyu aliyeweka hii kazi, hii ni biashara yake.
Yes.
Hakuanza akafika hapa siku moja.
Amen.
Kila biashara inaanza kwenye udogo na udogo na udogo. Kwa kadiri ya unavyoweka ile moyo ya bidii, ndivyo biashara inavyopanuka.
Yes, my prophet. Amen.
Angalia, biashara inafananishwa na asubuhi ya alfajiri.
Amen.
Tunaamka alfajiri, kuna giza, lakini siku imeshatokea.
Yes, my prophet. Amen.
Kwa kadiri saa inavyosogea ndio inavyokomaa.
Oh, yes, my prophet.
Kwa kadiri saa inavyosogea ndivyo inavyokomaa.
Amen. Yes, my prophet. Amen.
Utaanza biashara ndogo, utamiliki pesa zako.
Yes, my prophet. Amen.
Hiyo 100,000 ni mtaji, huo 1,000,000 ni mtaji, hiyo 10,000,000 ni mitaji.
I receive. I receive. I receive. Prophesy, my prophet.
Hivi naongea na mtu ndani ya nyumba?
Amen.
Naongea na mtu ndani ya nyumba?
Yes, my prophet.
Inua mkono wako juu, sema nakataa kuwa mtumwa.
Nakataa kuwa mtumwa.
Ongea tena kwa sauti, sema kuanzia leo kila roho ya utumwa ondoka kwangu katika jina la Yesu.
Kuanzia leo, kila roho ya utumwa ondoka kwangu kwa jina la Yesu.
Piga makofi, omba.
Kila roho ya utumwa ondoka kwangu, ondoka kwangu.
In the name of Jesus.
Amen.
Kwa hiyo mtu atachagua kuajiriwa bila kujua kwamba kupitia biashara ya kujiajiri itatengeneza pesa nyingi na italeta nafasi kubwa kwake ya heshima na itamsaidia kuinua familia kwa haraka kuliko nafasi ya kupewa mshahara 1,000,000 kwa mwezi.
Yes. Amen. Amen.
Halo?
Amen.
Na unajua kwenye serikali zetu ni mpaka labda mtu apate kazi UN, apate kazi wapi ndio mishahara inaweza kaanza kusoma 2,000,000 kupanda juu.
Yes. Yes.
Hizi za kwetu hizi nyingi ni 800,000, take home ni 600,000. Mtu anaridhika yani kwa mwaka mzima, kwa mwezi mzima umempambania mtu kwenye ofisi yake.
Yes.
Ameingiza laki ngapi? Ameingiza mamilioni ya pesa. Anakugawia sehemu ya faida nyingi mlioingiza, anakupa. Alafu wewe unabaki kuwa nini? Mtumwa.
Mtumwa.
Umechagua ndizi, umeacha pesa.
Oh.
Geukie jirani yako, mshike bega, mwambie habari yako mlandizi.
Habari yako mlandizi.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Amen.
Sema amina kubasikie.
Amen.
Niendelee au niishie hapo?
Endelea nabii wa Mungu.
Inua mkono wako juu, sema Baba nisaidie.
Baba nisaidie.
Sema fire.
Fire.
Kwa nini maskini wanabaki kuwa maskini?
Yes.
Ni kwa sababu maskini hawajafundishwa kukubali ujasiriamali. Halo?
Amen.
Maskini kama maskini wanabaki kuwa maskini kwa sababu maskini wengi
Yes. Ndio.
hawajakubali ujasiriamali. Tunaposema ujasiriamali, kwa sababu akili yako iko chini, wewe unajua kutengeneza sabuni, hata Mo, hata Bakhresa ni mjasiriamali.
Yes. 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 Amen.
Mjasiriamali ni mtu anayejitegemea na anazungusha, ananunua na kuzungusha.
Yes. Yes.
Kila ambacho unazungusha mwenyewe ambako kipo chini ya mamlaka yako, kesho itazungusha maisha yako katika mema.
Yes, prophet. Yes, prophet. Amen.
Aliyesema mimi napokea hiyo neema kwa haraka katika jina la Yesu.
Amen.
Sema fire mara tatu.
Fire, fire, fire.
Kwa hiyo maskini wengi wanatumia muda mwingi shuleni na wanajifunza jinsi ya kwenda kuajiriwa ili walipwe mshahara. Kwa hiyo muda mwingi na gharama kubwa, muda na gharama watoto wetu wanatumia shuleni.
Yes.
Wanachofundishwa ni namna ya kwenda kuajiriwa, sio namna ya kwenda kujiajiri. Uongo kweli?
Kweli. Kweli.
Uongo kweli?
Kweli.
Hata hizo biashara zinazofundishwa huko, sijui business, sijui administration, sijui nini, zote zinafundishwa ili mtu amalize chuo aende akaajiriwe, sio aende akajiajiri.
Yes. Yes. Amen.
Hello?
Amen.
Sema mimi nakubasikie.
Amen.
So profit is very good more than salary. Faida inayopatikana kwa kila ambacho unajituma wewe kwa nguvu zako, uwezo wako, akili yako kufanya ni nzuri mno kuliko mshahara unaopewa baada ya utumishi mkubwa uliofanya chini ya mtu. Kwa hiyo ili uweze kutengeneza faida, lazima uweze kukubali kuwepo kwenye comfort zone ya kwako. Lakini comfort zone ya kwako sio ya umaskini, ya kwamba mimi nina mtaji wa milioni 1, nitaipambania mtaji wa milioni 1 na kesho itanizalishia milioni 10.
Amen. Yes. Yes, my prophet. Amen.
Hata ungepewa mshahara mkubwa kiasi gani, hakuna mshahara inayotosheleza maisha ya mtu kuweza kuinuka kiuchumi.
Amen.
Kwa hiyo ujue ya kwamba faida yako itakufanya wewe kuwa mtu mwenye bahati, ile faida unayoingiza kwenye kazi ya mikono yako.
Yes.
Kwa hiyo ili uweze kumiliki pesa, lazima ujiweke kwenye nafasi ya mtu anayetafuta bahati.
Amen.
Hii bahati ambayo unaitafuta, unapokuja hapa mimi nakufungulia mlango, nenda kabarikiwe, nenda kapate mtaji, nenda kafanye biashara.
Yes. Amen. Yes. Amen. Amen.
Ni wewe ulitumaga sadaka 50,000 eh? Hebu njoo hapa. Nilipewa sadaka yako 50,000. Ilikuwa ni ibada gani tulifanya hapa?
Ibada ya ni siku ile nimevaa kiatu chako siku ile.
Siku Rabi alikuwepo hapa na mkatoa sadaka mkavaa kiatu changu.
Labda ilikuwepo. Ndio.
Nini kilitokea baada ya pale?
Baada ya siku ya pili yake asubuhi, mabosi akanipigia simu akaniambia jioni njoo chukue tiketi na mwenzako mwende Dodoma, kuna kazi mkaifanye.
Kwa hiyo mkaenda kufanya kazi na ukapata faida, ndio ukanitumia na sadaka.
Nikaenda Dodoma nikapata pesa hiyo. Siku ya pili yake wakati naondoka siku nikakutumia message. Kama nikamwambia baba, nimepata safari kikazi, nipo kwenye treni sasa hivi naelekea Dodoma. Siku ya pili yake tulifika siku ile ile. Siku ya pili yake nilipata hela kidogo, nikasema hapa nitume kwanza sadaka kwa baba.
Ukanitumia na Mungu akafungua milango nyingine.
Nikatuma 50,000. Mungu akafungua mlango.
Mungu akutende mema katika jina la Yesu. Kwa hiyo inapohusu ile ya rohoni, ni Baba ndio anahusika kwa 100%.
Amen.
Lakini inapohusu kwenye eneo la kupambana, ondoka uende ukapambane.
Yes, my prophet. Amen.
Hello?
Amen.
Am I communicating to somebody?
Yes, my prophet.
Am I talking to some people in the house?
Amen.
I came to prophesy to you.
Prophesy.
Ninakutabiria kama baba yako utatajirika.
Oh, yes.
Nakutabiria kama babako kuanzia leo utakuwa na bahati ya kufanya biashara.
Yes, my prophet. Amen.
Waliosema amina, utakuwa na bahati ya kuingia kwenye ndoa.
Amen.
Waliosema amina, utakuwa na bahati ya kumiliki pesa.
Amen.
Piga kelele, sema financial dominion.
Financial dominion.
Am I communicating to somebody?
Yes, my prophet.
Jinsi ya kufanikiwa kiuchumi. Kaa.
Yes.
Ili uweze kufanikiwa kiuchumi, namba moja, lazima uwe na ndoto ya kitu unachotaka kukifanya ili kukuingizia pesa, na hiyo ndoto lazima uiandike.
Amen.
Hello?
Amen.
Wengi wetu tunaenda kama kondoo wa kuchinjwa. Hatuna ndoto, hatuna ramani. Naposema ndoto ni maono.
Amen.
Wengi wenu hapa nikiwauliza unataka kuja kuwa nani? Hauelewi. Unataka ufanye nini? Haujui. Unasubiri upate pesa ndio upange kitu cha kufanya. Hautakaa upate pesa. Kokote penye ndoto, penye maono, maono yana tabia ya kuvuta pesa.
Amen.
Hawataki basi.
Amen.
Hivi naongea na mtu mmoja.
Yes, my prophet.
Wengi tunasubiri tupate nini?
Pesa.
Tupate pesa ndio tupange. So siku nikipata pesa nitajenga. Hautakaa ujenge. Panga kwanza nyumba yako itakuwaje?
Yes.
Uanze sasa kuipambania ndoto. Mimi na kurelease na kuachilia kiroho. Alafu na kuachilia kiroho ni kama mpira nimeupiga teke. Sema amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ninapokupiga teke kwenda kule, nimekuongezea mwendo.
Amen.
Wewe usidondoke pale ambako ilikuwa inatakiwa kudondoka.
Yes.
Na wewe piga hatua zingine urukie mbele. Sema
Amen.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Yes, my prophet.
Naongea na mtu mmoja hapa.
Amen.
Iandike ndoto yako.
Yes.
Iandike ndoto yako nini? Chini. Maana Biblia inasema, nisomee Habakuk. Habakuk 2:2 na 3. 2:2, 2 mstari wa 2 na 3. Soma.
Bwana akanijibu akasema, iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao.
Aha. Iandike maono ukaifanye iwe wazi.
Ili aisomaye apate kusoma kama maji.
Ili aisomaye aweze kuisoma kama maji, kwa sababu
maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa.
Ni kwa wakati ulioamriwa.
Inafanya haraka ili kuufikilia mwisho wake.
Inafanya haraka kuja kile ambacho ulikiandika na kukiona.
Wala haitasema uongo.
Wala haitasema uongo.
Ijapo kawia,
hata ukiona inachelewa chelewa, Ingoje.
ingoje. Kwa kuwa haina budi kuja.
Maana haina budi kuja.
Haitakawia.
Haitakawia na kutimia, itatimia tu.
Amen.
Kwa hiyo ili uweze kumiliki uchumi, uweze kufanikiwa kiuchumi, make sure ya kwamba umeandika kila ambacho unataka kukifanya na kiwe wazi kwenye akili yako.
Yes.
Hiyo ndio ile nilikufundisha, Ile mentality ya matajiri.
Amen. Amen.
Matajiri wanatumia mentality, maskini wanatumia maombi peke yake.
Yes, Yes,
Utavunja roho, lakini kama hujaiandika hicho kitu hakitakuja.
Oh, yes.
Ianze kukiandika.
Amen.
Anza kuitangaza.
Amen.
Anza kusema mwakani nitakuwa na huduma ya watu milioni 1.
Oh, yes. Amen.
Nitakuwa na jengo kubwa.
Amen.
Na kuna watu wameanza kuniroga.
Fire.
Kabla sijamiliki TV, nilianza kuitangaza TV.
Oh, yes, Amen.
Wakati ambapo sijajua ya kwamba TV inatokea wapi, nilishaanza kuiona TV.
Yes. Amen. Yes, my prophet.
Wakati huu ambapo TV imekuja, ilikuwa inatakiwa ije na radio pamoja, lakini radio imekawia kidogo.
Yes, Amen. Yes, my prophet.
Ninaiona radio inakuja. Sema nitamiliki.
Nitamiliki.
Kanyaga chini, omba katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo natangaza nitamiliki. Nitamiliki pesa, nitamiliki vitu vizuri. Pesa haitatoka kwangu. Pesa hautanihangaisha. Utakaa kwangu, utakuja kwangu, utanifanyia vitu vizuri. Natangaza nitamiliki mwezi Septemba.
In the name of Jesus.
Amen.
Kwa hiyo watu wengi wanataka kufanikiwa katika eneo la pesa, ila wanaishia tu kuwaza yale wanaoyatamani, na unatakiwa uyawaze yale unaoyataka na kuiandika.
Amen.
Kuna kitu kutamani na kuna kitu kutaka. Cha kutaka sio cha kutamani, na cha kutamani sio cha kutaka. Cha kutamani ni kile ambacho ni tamaa. Cha kutaka ni ndoto, ni ambition. Kwa wengi tunaishia tu kuyawaza yale tunayoyatamani. Unatamani uwe na gari lakini hauna ndoto ya kuwa na Wengine unatamani niwe na nyumba.
gari.
Hiyo sio ndoto. Hayo sio maono ya wewe kumiliki nyumba. Hautakaa umiliki. Kwa sababu kwanza Mungu mwenyewe hataki tamaa.
Amen.
Mungu anataka kwamba nataka niwe na nyumba. Unaiandika nyumba yako.
Amen.
Sasa ukiingia kwenye maombi, akili imekaa kwenye nyumba.
Yes. Amen.
Unaipresent nyumba katika ulimwengu wa kiroho.
Amen.
Unasema Baba, nitajenga nyumba kama hii.
Oh, yes.
Unaitolea sadaka nyumba yangu, njoo.
Amen.
Unaanza kuchukua hatua.
Amen. Yes, my prophet.
Sema fire mara tatu.
Fire, fire, fire.
Hivi naongea mtu mmoja.
Yes.
Sniper one.
Haleluya watoto baba.
Amen.
Inua mikono yako juu, sema financial dominion.
Financial dominion.
Sema fire mara tatu.
Fire, fire, fire.
Kwa sababu ndoto hii kuna mawili. Kukawia. Namba moja inasema inafanya haraka kuja.
Yeah.
Namba mbili inasema ijapo kawia ingoje, maana kutimia itafanya nini?
Itatimia.
Itatimia tu. Yule mtu mwenye akili, mwenye ambition kubwa, mwenye maono makubwa, anakuaga ana haraka ya kufika kwenye hatima anaipambania, lakini inapofika kwenye eneo la kukabidhiwa anaiachia madhabahu kupitia imani, kupitia ibada, kupitia sadaka, kupitia maombi, kupitia neno.
Yeah. Yes. Amen. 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 Amen.
Na kutabiria ndoto yako itimie.
Amen.
Na kutabiria umiliki pesa katika jina la Yesu. Walioinua mikono juu, pokea pesa, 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 pesa.
Amen. I receive, I receive, I receive, I receive.
Namba mbili.
Yes.
Jinsi ya kufanikiwa katika uchumi. Namba mbili, changanya imani na matendo. Unapokuwa na imani ya kumiliki pesa, hakikisha imani yako inaambatana na matendo.
Yes. Amen.
Yakobo 2:17. Soma haraka. Yakobo 2:17. Umenipa wimbo kinywani mwangu, Bwana nizimbe
Sifa zako umeniumba ili nikuabudu na kuabudu na kuabudu.
umeniumba. Thank you. Thank you. Yakobo 2:17. Soma.
Vivyo hivyo na imani isipokuwa ina matendo imekufa nafsini mwake.
Imani isipokuwa na matendo imekufa.
Lakini mtu atasema, wewe unayo imani, nami ninayo matendo.
Lakini mtu anasema, mimi wewe unayo imani, nami ninayo matendo.
Nionyeshe imani yako pasipo matendo,
Nionyeshe imani yako pasipo matendo,
nami nitakuonyesha imani yangu kwa njia ya matendo yangu.
nami nitakuonyesha imani tu kwa njia ya matendo. Mstari wa 26, ruka haraka twende 26.
Maana kwa vile mwili pasipo roho umekufa,
Kwa vile mwili pasipo roho imekufa,
vivyo hivyo na imani pasipo matendo imekufa.
kadhalika na imani pasipo matendo imekufa. Endelea. Hivyo tunaona matendo ni roho ya imani. Bila matendo imani imekufa. Fanya vitu kwa vitendo. Fanya vitu kwa vitendo. Wakristo wengi wanatamani kumiliki pesa kwa imani. Imani ni nzuri sana, lakini imani ni kuwa na hakika ya mambo yanayotarajiwa.
Amen.
Ila pia ili imani iweze kufanya kazi kwa haraka katika eneo la kumiliki uchumi na pesa, anza imani yako iambatane na matendo.
Yes. Amen.
Una imani ya kwamba kesho nitakuwa tajiri.
Amen.
Ondoka, nenda kafanye kazi uwe tajiri.
Amen.
Vinaongelewa ndani ya nyumba.
Amen.
Imani pasipo matendo imefanya nini? Kwa hiyo una imani ya kwamba utajenga nyumba, ingiza na tendo la kutafuta namna kujenga nyumba.
Imekufa. Nyumba.
Piga kelele, sema financial dominion.
Financial dominion.
Najua hili somo ni nzito sana kwenu kwa sababu mmejiweka kwenye hali ya chini sana, na mimi nawapiga hapo hapo.
Amen.
Nitawabonda mpaka mbondeke. Sema amina.
Amen.
Mgeukie jirani yako mwambie weka vitendo.
Weka vitendo.
Sema amina kwa sikie.
Amen.
Imani bila matendo imefanya nini? Kwa hiyo unaamini ya kwamba shamba langu litazaa, nimepanda mbegu, lazima uweke tendo la kwenda kupalilia shamba.
Imekufa. Amen.
Hawataki.
Amen.
Watu hawataki.
Amen.
Sema amina kwa sikie.
Amen.
Sema amina kwa sikie.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unaamini ya kwamba Mungu atakupa mume. Anza kuvaa kama mtu anayetarajia nini?
Yes, my prophet. Mume.
Mume. Sio unavaa kama mtu anayetarajia wanaume. Kuna mtu anavaa anatarajia wanaume, na kuna mtu anavaa anatarajia nini?
Yes.
Mume.
Mume.
Imani bila matendo.
Matendo.
Tunajua imani ni nini? Imani ni kuwa na uhakika ya kile kinachotarajiwa.
Amen.
Kile ambacho unakitarajia kiingize kwenye vitendo.
Amen.
Hawataki.
Amen.
Wananiroga Bwana, hawataki.
Fire.
Nimesema kile unachokitaka kiingize wapi?
Kwenye matendo.
Kwenye matendo. Imani bila matendo imefanya nini?
Imekufa.
Kuanzia leo nainua matendo yako ili uweze kumiliki pesa.
Amen.
Una imani ya kwamba Mungu analeta wateja.
Amen.
Weka tukio, weka tendo la kuweka bidhaa nzuri na wavuta wateja.
Amen.
Halo?
Amen.
Sema amina.
Amen.
Una biashara, umeajiri watu kwenye miradi yoyote, weka tendo la kuweka wafanyakazi wazuri wanaojua kuongea maneno mazuri kwa wateja.
Yes. Amen.
Am I communicating somebody?
Yes, my prophet.
Unaamini ya kwamba mtoto wako ana akili nzuri, mjengee mazingira ya mtoto kuwa na akili
nzuri.
Sema amen.
Amen.
Naongea na mtu mmoja ndani ya nyumba.
Yes, my prophet.
Wakristo wengi tuna imani ya kumiliki pesa, lakini hatuna matendo. Sema amen.
Amen.
Haya, turudi kwa upande wa rohoni. Unaamini ya kwamba Mungu atakufanya kuwa bilionea? Wangapi wanaamini?
Amen.
Mungu atakufanya kuwa tajiri. Wangapi wanaamini?
Amen.
Weka tendo la utoaji.
Amen.
Maana kile unachopanda ndicho kinachoprovoke, kinalazimisha kile ambacho utakuwa kesho.
Yes. Amen.
Naongea na mtu mmoja?
Amen.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wangapi wanaamini ya kwamba mimi mchawi hawezi akaniroga na bado umerogeka? Sema amina. Wewe tatizo uliamini bila vitendo. Ukishaamini ya kwamba mimi sirogeki, weka tendo la maombi.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Imani imejaa full, alafu unakuwa prayer warrior. Unawatandika, yani ukianza kumtandika shangazi na unamtandika na ukimaliza maombi unabeba na sadaka, maana yeye haombi.
Yes.
Yeye ana kafara ndiye anaitegemea. Na hakuna maombi inayovuta kafara.
Amen.
Unaona umaskini mengi tulionao, sijui kama nitafikia hiyo point kwa leo. Umaskini nyingi ambazo tunazipitia, kafara zilitolewa kwenye ukoo na familia. Ndio maana familia hakuna anayeinuka hata huyu aliyejitahidi sana kuinuka ndio amekuwa na matatizo zaidi ya wengine.
mmoja
Mara kesi kazini, mara amefukuzwa kazi, mara amekufa. Mmewahi kugundua watoto wengi wanaokufa kwenye familia ni wale ambao walikuwa ni breadwinners.
Yes.
Ni wale ambao walikuwa wanatoa msaada, si ndio?
Amen.
Ndio unasikia sasa wale maskini waliobaki wamerundikana wako wengi, lakini amekufa huyu mmoja, analia, huyu sijui nani atakayetusaidia, jisaidie mwenyewe.
Mmoja.
Sema amina.
Amen.
Hivi naongea na mtu mmoja.
Yes, my prophet.
Kwani hamjawahi kuona?
Tumeona nabii.
Ha? Kwamba mtoa riziki moja kwenye familia anapokufa anaacha watu wote kama mayatima.
Tumeona
Si ndio?
Yes. Ndio.
Kwa hiyo wanakutana, dada ametoka wapi, wewe ametoka wapi, kaka ametoka wapi, wote wamekutana. Wanamlilia mtu huyu aliyekuwa anatoa msaada.
Yes.
Na kilio chao hawamuonee huruma aliyekufa, wanajionea huruma wenyewe. Sijui sasa nani atakayetusaidia, si ujisaidie mwenyewe. Sema amina.
Amen.
Kwa hiyo fanya vitu kwa vitendo.
Yes.
Ondoka, nenda kafanya biashara kwa vitendo.
Amen.
Kila biashara, iwe ni ndogo iwe ni kubwa, lazima matendo yawepo ndani yake.
Yes. Amen.
Katikati ya matendo, kuna namna kuongea na wateja, kuna namna ya mtu kuvaa, kuna namna ya kutengeneza bidhaa.
Oh, yes, my prophet. Yes. Amen. Amen.
Nitoe mfano, kwa mfano mtu anayeuza nini, mama ntilie, lazima uwe na vitendo vya usafi, uwe na exposure kwa wateja.
Yes. Amen. Amen.
Yaani ubwabwa ni ule ule, wengine wanauza, lakini wewe akija kwako unamuongezea na mtu na karumbesa kadogo.
Yes. Ndio. Yes.
Unajua namna kuongeza ile rumbesa, unaiongeza hivi alafu umemweka na story unaiparua. Sema amina.
Amen.
Mtu anakuja anataka wali nyama, atatoka na mchicha kidogo na maharage juu, kesho anarudi.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Anajua pale nikienda na wali nyama vitu vinachanganywa.
Amen.
Weka vitendo kwenye kile ambacho unakifanya.
Amen.
Unauza nguo, angalia jinsi aina ya nguo unazoziuza. Usiweke nguo za watu wembamba tu, weka na nguo za watu wanene kama bonge. Sema amina.
Amen.
Na wewe unaweka tu nguo za bei rahisi, weka za bei ngumu na bei rahisi ili uweze kuwapata watu wa average zote.
Yes. Amen.
Unaona bado mlango hawataki hao watu bwana, wanaroga.
Amen.
Hivi hivi naongea na wana na nyumba.
Yes, my prophet.
Na kutabiria, pokea pesa katika jina la Yesu.
I receive.
Inua mikono yako juu, sema Baba, katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu.
Kanyaga chini, sema nakataa ukata.
Nakataa ukata.
Nakataa roho inayonizuia kumiliki pesa.
Nakataa roho inayonizuia nisimiliki pesa.
Omba katika jina la Yesu.
Kila roho inayonizuia nisimiliki pesa, leo naikataa, leo naikataa, naisambaratisha. Kila roho inayonizuia nisimiliki pesa, nisiwe tajiri, nisiwe bilionea, ninaikataa, ninaikataa. Iwe roho pande wa mama, pande wa baba, roho za familia, roho za ukoo, ninazikataa.
In the name of Jesus.
Amen.
Angalia watu wengi wanakuwa na biashara zao, lakini kinachowazuia biashara kwenda mbele ni aina ya watu waliowekwa kwenye biashara.
Amen.
Hawaleti support. Biashara nyingi zinafanyika hapa mjini hizi kubwa kubwa, hata hivi vihoteli, vigesti, wengi wamechukua mikopo. Umeelewa?
Amen.
Na unajua tajiri hawezi akaenda kwa mfanyakazi akamwambia mimi hii nilichukua nini? Mkopo.
Mkopo.
Hawezi. Sijui kama anajiongea.
Unaongea nasi nabii?
Wewe ulipoajiriwa tajiri alikueleza jinsi alivyopata mtaji?
Hapana.
Wewe unafanya kazi tu lakini uelewi mwenzako ni bakuli la moto, sahani ya moto.
Amen.
Sasa amegeuka kule, amekuacha. Wateja wanakuja, huwezi ukawahudumia wateja vizuri. Wengi tunauajiri kwenye nafasi za kazi, hawaelewi kutongoza wateja.
Yes. Amen.
Kuna lugha inaitwa to approach. Sema amina.
Amen.
To approach. You have to know how to approach customers.
Amen.
Unaongea na mteja mpaka hata kama amekosa kununua, kesho atakuja.
Yes.
Na usijifanye rahisi kila biashara unaofanya wewe, kila anayekuja unataka kumkopesha, kesho hawatarudi.
Amen.
Maana ukishamkopesha mtu tu amekuwa adui yako. Kwa hiyo ili ulinde biashara yako, epuka uadui wa rejareja. Ninyi mnaokopesha kopesha, wewe mshike bega, mwambie usikopeshe watu vitu bwana.
Usikopeshe watu vitu.
Hata kama ni mama yako, akupe hela ndio umpe. Ukiamua kumpa umpe tu free. Maana ukishampa tu hana uhalali wa kulipa.
Yes.
Hasa wapendwa. Hasa wapendwa. Ukishampa mpendwa kitu ndio mmemalizana. Namba 4, jinsi ya kufanikiwa kiuchumi.
Yes.
Namba 4, chukua hatua. Zaburi 37:23. Nisomee kwa haraka. Chukua nini? Hatua. Chukua hatua. Huwezi kumiliki pesa kwa kulala tu ndani. Chukua hatua za kuanza kufanyia kazi, kuifanyia kazi kila ambacho unakitaka. Au nenda darasani kajifunze na kadhalika. Kukaa kutamani vya wengine au kufanya maombi tu havitakusaidia kuchukua hatua ya kuelekea kwenye mafanikio yako. Namba 2, wale wenye ukoma walisema hivi, tukikaa hapa tutakufa.
Yes.
Tukiondoka tukiingia mjini tutakufa. Tunakataa kufia porini. Usikubali kufia kwenye maskini.
Amen.
Chukua hatua ya kwenda kwenye biashara hiyo. Mungu wangu atakuwa pamoja nawe.
Yes. Amen.
Chukua hatua ya kwenda kujenga nyumba.
Amen.
Sio wewe utakayejenga, Mungu atakujengea.
Oh yes, my prophet. Amen.
Aliyesema mimi nachukua hatua katika jina la Yesu.
Amen.
Soma haraka, soma haraka.
Hatua za mtu zaimarishwa na Bwana.
Amesema eti,
Hatua za mtu zaimarishwa na Bwana.
hebu muulize jirani yako, mwambie amesemaje. Wewe mshike bega jirani yako, muulize amesemaje. Ehe.
Hatua za mtu zaimarishwa na Bwana.
Eti nini zinaimarishwa na Bwana?
Hatua.
Inua mkono wako juu, sema, Mungu wa baba yangu, naomba uimarishe hatua zangu ninapoenda kwenye mafanikio.
Mungu wa baba yangu, naomba imarisha hatua zangu napoenda kwenye mafanikio.
Piga makofi, omba katika jina la Yesu.
Mungu wa baba yangu, naomba imarisha hatua zangu napoenda kwenye mafanikio, napoenda kumiliki, imarisha hatua zangu.
In the name of Jesus. Usipochukua hatua, Mungu atashuka kuja kukubariki.
Amen.
Kila kitu ni kudhubutu na kuchukua hatua.
Amen.
Maskini anasema nje kuna mvua, lakini tajiri haoni mvua.
Amen.
Hata kama kuna mafuriko, anachukua hatua ya kuiendea.
Amen.
Maskini anaogopa, anachukua pesa anaweka benki, anasema ana mtaji, lakini ana 500,000 iko benki.
Oh yes. Yes.
Tajiri anachukua mamilioni, anaweka, anajihatarisha.
Yes. Amen.
Hivi naongea na mtu ndani ya nyumba?
Yes, my prophet.
Ina mkono sema, kuanzia leo nitachukua hatua ya kwenda kwenye mafanikio.
Kuanzia leo nitachukua hatua kwenda kwenye mafanikio.
Piga makofi omba kama kichaa.
Kuanzia leo nitachukua hatua ya kwenda kwenye mafanikio, hatua ya kwenda kwenye biashara.
In the name of Jesus.
Amen.
Marko 5:23. Hiyo ni namba 5. Namba 5, ili kuweza kuwa na jinsi ya kufanikiwa kiuchumi. Namba 5, kataa matatizo yanayokula pesa. Kataa matatizo yanayokula pesa. Marko 5:23. Soma haraka.
Akimsihi sana akisema, binti yangu mdogo yu katika kufa, na kuomba uje uweke mkono wako juu yake apate kupona na kuishi.
Apate kupona na kuishi. Kwa hiyo unaona huyu jamaa alikataa, alikataa.
Yeah.
Akasema huu ugonjwa itaanza kunilia pesa, nampeleka master aweze kumponya.
Yes. Amen. Amen.
Kisha baba ananongoneza ananiambia kulikuwepo na mwanamke mmoja aliyekuwa anatokwa na damu kwa miaka 12.
Yes, my prophet. Haya. Yes, my prophet.
Niangalie vizuri, niangalie, niangalie. Wote hapa kila mmoja na majira yake ya kutoka damu kwa mwezi.
Amen.
Na usipotoka kwa mwezi utakuja kulalamika ili nikuombee.
Amen.
Na mnaona nawaombea wengine hata hapa kwenye ibada zinaanza kutoka. Uongo kweli?
Kweli.
Ha?
Kweli.
Kila mwanamke lazima atoke damu.
Amen.
Hiyo ni agano ya ardhi. Na operation ya ardhi inakuja nitaifundisha hiyo.
Amen.
Lakini angalie, Inakuwepo kwenye majira ya Mungu juu yako.
Amen.
Huyu mwanamke mume wake alikuwa ni tajiri.
Yes.
Na alimwachia, inasadikika aliachiwa karibia bilioni 2 point something. Sema amen.
Amen.
Bilioni 2 point something. Sasa tuongee. Wewe mwanamke unatoka damu siku 3.
Yes.
Damu zinapotoka mfululizo unasikia kabisa hadi mwili unahama. Uongo kweli?
Kweli.
Unatoka damu, wengine wanatoka siku 7, si ndio?
Amen.
Wengine wanatoka mfululizo wiki moja, unaona kabisa hadi rangi ya ngozi imeanza kufanya nini?
Kubadilika.
Sasa turudi kwa mwanamke huyu. Huyu mwanamke alitokwa na damu kwa miaka mingapi?
12.
Hivi mnaelewa kinachoongelewa?
Yes, my prophet.
Kama wewe ukitoka tu, hiyo ya kwako wala sio ya uchawi.
Yes.
Ni ya season. Na umetoka siku 3 au siku 5 au siku 7 kwa kadiri ya muhula wako.
Yes.
Unaona kabisa mpaka network zinakata.
Ndio.
Wengine leo wakiwa wanatoka damu wanalazwa, wanaongezewa drip, si ndio?
Amen.
Wengine wanachomwa sindano kwenye kutoka damu kwao.
Yes. Amen.
Kwani naongea kitu ambacho hamkijui?
Una kweli nabii.
Nani ananiroga humu ndani?
Fire.
Sema mimi nakusikia.
Amen.
Sasa angalia, unatoka damu wewe mwenyewe kwa muda wa siku chache tu ili kukamilisha majira yako, na unajisikia vibaya.
Yes.
Huyu mwanamke alitokwa na damu kwa miaka 12.
2.
Kilichokusudiwa kwake sio yeye kufa kwa kutoka damu.
Yes.
Kilikusudiwa pesa zake zote, mali iweze kuliwa kutoka mikononi mwake.
Yes. Amen.
Sema amen.
Amen.
Na ndio maana Biblia inasema kwamba alitumia mali zake zote.
Yes, my prophet.
Na alitumia maeneo haya.
Mawili.
Alitumia kwa waganga wa kienyeji, matabibu na matibabu, waganga wa hospitalini.
Amen.
Lakini hata hivyo hakupona.
Amen.
Kwa hiyo usipoyakataa haya matatizo utayakataeje?
Yes.
Utayakataa kwa kuwa unaye baharia wako kwenye madhabahu.
Amen.
Unaye Mungu wa baba yako. Inua mkono wako juu, sema nakataa matatizo yanayokula hela maishani mwako.
Amen. Nakataa matatizo yanayokula hela maishani mwangu.
Omba katika jina la Yesu.
Ninakataa matatizo yanayokuwa la hela maishani mwangu. Matatizo ya magonjwa, matatizo ya laana, matatizo ya uchawi, ninayakataa, ninayakataa kila matatizo.
In the name of Jesus.
Amen.
Kwa hiyo huyu mwanamke tunamwona kwamba yeye ugonjwa ukuja miaka 12 angisha kufa kwa kutoka damu, si ndio?
Amen.
Maana damu ikitoka, hata wale wanaopata ajali, kwani wanatoka damu muda gani?
Yes.
Ndani ya masaa machache damu imetoka na wamekufa.
Yes.
Huyu mama ni miaka 12. Kilicholengwa kwake sio kifo.
Amen.
Kuna vitu vingine haviji kwako kwa ajili ya kufa.
Amen.
Ugonjwa huo unakuja kwa yule mtoto wako ili ile mali zako. Na ndio maana lazima uwe mtu wa fungu la 10, uwe mtu wa sadaka, tena kwa moyo wa kupenda, ili kile kilichoandaliwa kipinduliwe juu kwa juu katika ulimwengu wa kiroho.
Amen. Oh yes. Amen.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa?
Yes, my prophet.
Sema mimi nakusikia.
Amen.
Unapoambiwa sasa kwamba unatoa sadaka za ukombozi wako, hiyo ni ya muhimu sana, kwa sababu kuna vitu vimelenga tu ili wewe uwe mtu wa chini.
Yes. Amen. Yes.
Baadhi yenu hapa mkipata hela, mama anaumwa kijijini. Ukipata hela kidogo, mtoto anaumwa. Ukipata hela kidogo, madeni.
Yes.
Ukipata hela kidogo, umepoteza. Kama ingekuwa ni damu ya kumuua, angekufa ndani ya mwezi moja basi.
Yes.
Maana damu ilikuwa inatoka kiwango cha lami ya kwenda Sengerema. Sema amina.
Amen.
Ni damu zinatoka mfululizo. Sio damu ya mauti, ni damu ya kula mali. Ilipoona amemaliza mali zote, akabaki sasa anateseka, haende tena wapi? Ndio sasa amebaki anasubiria kifo. Na kama mnavyojua, ugonjwa unapokuja una uwezo wa kupata hela muda wowote. Uongo?
Kweli.
Lakini ukituma sadaka hauna uwezo wa kupata hela muda wowote. Ukipata hela kidogo tu, tatizo limeingia.
Yes, my prophet.
Uongo kweli watoto wa baba?
Amen.
Sema amen.
Amen.
Yaani hata kula uli vizuri, na ukiwa huna hela matatizo yote yanakaa kimya.
Yes. Yes.
Unakuwa uko noma, hakuna ugonjwa. Ukishika tu homa imeanza. Hiyo homa sio ya kukuua, ni ya kula uchumi.
Amen.
Piga kelele, sema nitamiliki pesa.
Nitamiliki pesa.
Am I talking to somebody?
Yes, my prophet.
Kuna watu hapa mkiwa hamna nani, hamjakopa hela kule, mnakuwa mdaiwi. Lakini mkikopa hela tu, na mnakopa kwa nia nzuri kwenda kuweka kwenye biashara, ukiweka tu uelewi wanakuja kuianua saa ngapi. Unajua ile ya kuanua msiba, sema amina.
Amen.
Wewe wanakuanulia haraka. Yaani ukiweka tu mtaji umeishia hapo hapo. Sasa uelewe umebaki unakimbizana waliokukopesha. Pesa zako zitakuwa zinaliwa kila ukipata.
Yes.
Una mkono unauingiza na unabirika unaoingia. Mungu akuepushe huko katika jina la Yesu.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Yohana 11:44.
Tano. Ili uweze kufanikiwa kiuchumi lazima uweze kufunguliwa. Kufunguliwa ni deliverance. Nisome Yohana. Yohana.
Akatoka nje yule aliyekufa.
Akatoka nje yule aliyekufa.
Amefungwa sanda miguuni na mikononi.
Amefungwa sanda miguuni na mikononi.
Na uso wake amefungwa leso.
Na uso wake imefungwa leso.
Na Yesu akawaambia.
Na Yesu akawaambia, Mfungueni.
mfungueni. Mkamwache aende zake.
Deliver him and let him go.
Amen.
Ah, sijui watu wananiroga.
Amen.
Mfungueni mkamwache aende zake.
Zake.
Ili uweze kumiliki pesa, ni lazima ufunguliwe.
Yes, my prophet. Amen.
Inua mikono yako juu, sema nafunguliwa kutoka kwenye vifungo vya uchumi.
Nafunguliwa toka kwenye vifungo vya uchumi.
Piga makofi, omba kama kichaa.
Kinywa cha nabii wangu, nafunguliwa, ninafunguliwa eneo la uchumi, ninafunguliwa kumiliki pesa, nafunguliwa, nafunguliwa kila vifungo, kila minyororo, kila kamba, kila vifungo vinaondolewa, nafunguliwa, nafunguliwa mwezi Septemba mpaka Disemba, ninafunguliwa, ninafunguliwa.
Pre, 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 pre. In the name of Jesus.
Amen.
Baada ya Lazaro kufufuliwa, Yesu anaamuru afunguliwe, na Yesu akumfungua. Yesu aliamuru afunguliwe.
Amen.
Kwa hiyo kazi ya wewe kuwa hai ni ya Mungu.
Amen.
Kazi ya mimi kukufungua kwenye magonjwa yako ni ya kwangu mimi.
Amen.
Ya watu hawataka kunielewa.
Amen.
Kazi ya wewe kutajirika ni ya Mungu.
Yes, my prophet.
Lakini kabla hujatajirika lazima nikuondoe kwenye vifungo.
Amen.
Natangaza utatajirika.
Amen.
Naongea na mtu mmoja.
Yes, my prophet.
Kwa hiyo tunamwona Lazaro kabla na Yesu alipomfungua, Yesu aliamuru afanye nini?
Funguliwe.
Afunguliwe. Kufunguliwa ni kufanyiwa deliverance.
Amen.
Ina maana kwamba vitu vyako vimefufuliwa, ila vinahitaji mtu wa Mungu kuvifungua ili viweze kusonga mbele.
Oh, yes. Amen.
Wengine mna nyumba tayari iko ndani yako.
Oh, yes, my prophet.
Inahitajika the sniper one aachilie hiyo nyumba iende kujengwa.
Amen.
Wengine mna ndoa, sio kwamba mna sura mbaya.
Oh, yes, my prophet.
Na wala sio kwamba tarehe zenu za kuolewa hazipo. Tatizo ni kwamba lazima the sniper one akuachilie uende kwenye nini?
Kwenye ndoa.
Akufungue uende kwenye ndoa, wanaume wakuone.
Amen.
Leo wanaume wanakuona tu kama ii, sema mimi nakuwasikia. Hebu mgeukie jirani yako mwambie ii, sema amen.
Amen. E.
Hivi na Michael unasema bali. Haleluya.
Amen.
Mna nyumba ziko ndani yenu.
Yes.
Niliwahi kwenye Money Dominion iliyopita, niliwaambia kwamba ndani ya kila moja kwenye kitabu cha Ezekiel, ndani ya kila moja kuna vitu vilizaliwa.
Oh, yes. Amen.
Anasema na dhahabu, fedha na nini vilionekana ndani yako.
Yes.
Nimewahi kuwafundisha, si ndio?
Amen, amen.
Viko ndani. Mgeukie jirani yako mwambie ndani yako kuna utajiri.
Ndani yako kuna utajiri.
Ili mwambie ili uende kwenye utajiri wako.
Ili uende kwenye utajiri wako.
Lazima the sniper one akufungua kuache uende.
Lazima the sniper one akufungua kuache uende.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Yes, my prophet.
Mfungueni, kazi ya kukufungua ni ya kwangu.
Amen.
Kazi ya kufufuliwa ni ya Yesu.
Amen.
Sema amina kubali sikie.
Amen.
Yesu amenituma nikufungue uende ukafanye biashara.
Amen.
Aliyeinua mikono juu, hiyo mikono juu itapimiliki pesa.
Amen.
Aliyetikisa huo mikono nenda kamiliki pesa, pesa.
Amen. Amen.
Piga kelele, sema money dominion.
Amen. Money dominion.
Rusha mguu mmoja, sema fire.
Fire.
Am I talking to somebody?
Yes, my prophet.
Mfungueni, mwacheni aende zake. Kwa hiyo vitu vyako, pesa, lazima nikufungue uende ukamiliki pesa.
Oh, yes. Amen.
Na ndio maana Yesu alisema hivi, nisikilize. Mnapoingia mjini mtakuta mwanapunda amefungwa.
Yes.
Yule mwanapunda mfungueni.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Na mnapomfungua kuna watu watapiga kelele.
Yes.
Nasema mnampeleka wapi? Mwambieni kwamba Bwana mkubwa ana haja naye.
Amen.
Mungu ana haja na wewe utajirika.
Amen.
Umefungwa kwenye mizimu ya kwenu, ni mimi ndio kazi yangu kwenda kukufungua.
Amen.
Na nitasafiri na wewe wiki hii.
Oh, yes, my prophet.
Kila roho iliyokufungua usishike pesa.
Yes, my prophet.
Nitakufungua katika jina la Yesu.
Amen.
Nasema kila roho iliyokufunga usimiliki nyumba.
Yes, my prophet.
Aliyeinua mikono juu apokee nyumba katika jina la Yesu.
I receive. Prophesy, my prophet.
Hivi naongea na nyumba.
Amen.
Na hii ni pati nyingine kabisa.
Yes.
Na nazifundisha kila moja na mafunuo yake.
Amen.
Sijajua kama kuna watu wananielewa.
Amen.
Sema mimi nakusikia.
Amen.
Inua mikono yako juu, sema Mungu wa baba yangu.
Mungu wa baba yangu.
Naomba baba yangu anifungue kwa jina la Yesu.
Naomba baba yangu anifungue. Kwa jina la Yesu.
Nikamiliki utajiri.
Nikamiliki utajiri.
Omba katika jina la Yesu.
Mungu wa baba yangu, naomba baba yangu anifungue.
Yesu Kristo, nikamiliki pesa, kamiliki uchumi mkubwa.
In the name of Jesus.
Amen.
Jinsi ya kuwa maskini. Ile ilikuwa jinsi ya kufanikiwa.
Amen.
Hii sasa jinsi ya kuwa maskini. Namba 1, endekeza usingizi. Endekeza nini?
Usingizi.
Chelewa kuamka. Lala kitandani kwa muda mrefu. Wewe unageuka huku na huku, huku na huku. Biblia inasema kwamba uhitaji wako utakuijia kama mnyang'anyi. Sema bila kuwasikia.
Amen.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Amen.
Jinsi ya kuwa maskini. Maskini analala muda mrefu. Tajiri analala muda mfupi.
Amen.
Na kiwango cha masaa 24 iko hivi.
Yes.
Kiwango cha masaa 24, kiwango cha masaa mangapi? Masaa 8 ni ajira ya serikali.
Amen.
Lakini kwa sababu ni maskini tunapiga mzigo masaa 12.
Yes.
Masaa 8 ni ya usingizi. Masaa 8 ni kuwa na familia. Ndani ya haya masaa 8 kuna kuanzia masaa 2 na nusu.
Amen.
Masaa 2 na dakika 40. Hizo ni fungu la 10 ya Mungu kufanya na Mungu ibada kila panapoitwa leo.
Amen.
Si kuna masaa 24?
Ndio.
Masaa 8, 8, 8.
Yes.
8 ya kuwa na familia.
Amen.
8 ya ibada.
Amen.
8 ya angalia hata mimi hii ya kuwa na familia nimefeli.
Amen.
Kwa sababu nafanya kazi too much. Umeelewa vizuri eh?
Amen.
Na huo sio mpango wa Mungu, ndio zimegawanyishwa. Kwa hiyo ndani ya masaa 8, 8, 8 kuna masaa 2 na dakika 40. Na nyongeza hii inayoendelea huku mbele ni ya Mungu. Hiyo ni fungu la 10 la Mungu kwenye muda na ukupa.
Amen. Amen.
Lakini hii fungu la 10 la Mungu tunaswaga. Alafu masaa tunafanya kazi muda mrefu bila matokeo.
Yes.
Sema amen. Haya, wengine hawafanyi kazi bila.
Amen.
Yule anayefanya nafuu, mtu afanye kazi muda mrefu asione matokeo.
Yes.
Atakuja na pia atamfungua.
Amen.
Kuna mtu hataki kufanya kazi. Na ukimleta dada yako si kaka yako, anabinua binua miguu yake tu hapa, ameshakunywa chai na vitumbua vya bibi, fukuzia arudi kijijini akalale kwenye jamvi. Sema amina.
Amen.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Amen.
Usimlete mtu hapa mjini. Hapa mjini hata mate yananunuliwa.
Amen.
Hapa mjini kila kitu ni pesa.
Amen.
Kwa hiyo wewe namna ya kumaintain umaskini kwako, kulala muda mrefu. Unalala muda mrefu mno. Unachelewa kuamka. Mtu mwingine ulipata bahati ya biashara. Waswahili walishasema biashara ni asubuhi, mahesabu ni jioni.
Amen.
Ukishaona we biashara yako unafungua saa 5 kwa kisingizio cha wateja wanachelewaga, umekosa. Nenda kafungue, Mungu ataleta wateja asubuhi.
Amen.
Hivi nafundisha vizuri eh?
Amen.
Pokea hiyo neema katika jina la Yesu.
I receive.
Sema amina kuwasikia.
Amen.
Namba 2, namna ya kuendelea kuwa maskini. Au niachane na hiyo point.
Endelea nabii wa Mungu.
Namna ya kuendelea kuwa maskini.
Yes.
Wewe endekeza kutumia pesa bila mpangilio. Matumizi mabaya ya pesa. Prioritize spending. Yaani wewe unakuwa ni spender, not a keeper.
Yes.
Kuna watu ambao ni spender tu. Yaani hauna plan yoyote ya maendeleo kwako. Wewe unavyoipata pesa immediately unaitumia, huwezi ukawekeza. Na mimi nakwambia kwamba hizo pesa zitaisha kwa haraka sana na utabaki unakuwa tegemezi wala sio tegemewa. Naeleweka?
Amen.
Wangapi wananielewa vizuri?
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kuna watu ambao ni spender tu. Kuna mtu hapo ukipewa milioni 1, saa moja za kwanza mwili unakuwasha, hauelewi watu waende kufanya nini. Zikishaisha umefanyia vitu vyote vya kipo. Hujawahi kuona mtu umepata hela alafu unatumia unatumia alafu ukirudi hivi umekaa. Unaanza sasa kuwaza, unajua ng'ombe anacheuaga akilala kwenye zizi.
Amen.
Mimi iliwahi kunitokea mara nyingi nikaona huu ni upuuzi. Sema amina.
Amen.
Mpaka kichwa kinauma, maana kila ukiwaza unakuta hata chakula ulikula samaki ndogo ndogo zile za kukaangwa kwa mama ntilie na ugali na mlenda wa Kisingida. Sema amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini ulikuwa na 500,000 yote imeisha, so unaanza kuwaza pale nilipoenda nilitoa laki.
Ile wewe nilitoa 50,000. Mpaka kabla hujamaliza kichwa kinauma mpaka mishipa, macho yamebadilika hivi. Sema amen.
Amen.
Iliwahi kukutokea? Niliwahi kurudi nimechukua narudi nachukua daftari. Nataka kuanza sasa kupitia. Unakuta kumbe matumizi uliyotumia ni ya kipuuzi na hujafanya chochote cha maana.
Yes.
Umerudi nyumbani unakula dagaa, lakini hela nyingi umetumia nje bila plan. Bado umerudi nyumbani, kesho unakuja, baba mapafu yanauma, naomba uniombee. Hela ulikuwa nayo inayotosheleza kununua godoro nzuri ili tusiombe, tusiweke foleni.
Amen.
Tatizo mapafu hayaumi kwamba umerogwa, unalalia godoro ulimi wa samaki. Hebu mgeukie jirani yako mwambie ulimi wa samaki.
Yes. Ulimi wa samaki.
Kwa hiyo ukija unakuja unasumbua, jamani, mapafu yanauma baba niombee. Hela ulikuwa nayo ungebadilisha godoro tusingeomba.
Amen.
Lakini hii inaonekana inaingia vizuri. Sema
Yes. Amen.
wengine mkiwa na pesa mna tabia ya kushow off, kujionyesha. Hivi unajua wengine hapa kwa nini hampati pesa?
Yes.
Kwa sababu wewe maombi yako yote ni ukipata pesa watanijua mtaani. Sema amina. Yaani siku nikipata hela na utakaa uipate, kwa sababu Mungu hakupi pesa kwenda kuwatesa watu.
Amen. Amen.
Mungu anakupa pesa uende ukawe msaada. Kwa nini?
Kwa watu.
Jamani, somo hii ni nzuri na ni ndefu.
Nzuri na
Kesho nitakuwa naendelea. Ngoja nimalize point kama 2 3. Sema amen.
Amen.
Namba 3.
Yes.
Ili uendelee kubaki kuwa maskini.
Ndio.
Epuka kuwekeza. Yaani epuka kutunza. Ndio maana juzi niliwaambia kila mmoja lazima uwe na account ya benki. Na mnaogopa hata kufungua account bank. Kisingizio cha wengi hapa, sina ID, sina NIDA. Na NIDA inapatikana. Kuna mtu tu alikuja akudanganya kwa sababu Tanzania wanapenda umbea. Adanganya akwambia unajua mimi NIDA yangu alinisumbua mpaka nikakata tamaa. Lakini anapokuambia anayo, ila anakuambia alikata tamaa. Kwa hiyo na wewe unakata tamaa kwa kuwa alikata tamaa. Unakosea kwenda kutafuta ile NIDA. Kama alikata tamaa na anayo, na wewe nenda ka apply, na wewe usumbuliwe mpaka ukate tamaa alafu baadaye utaipata.
Amen.
Geukia jirani yako mwambie hii ni mbombo ngafu inaingia. Sema amina.
Hii ni mbombo ngafu inaingia.
Ukiona limau, ukiona sura imekuwa hivi ujue limau imekuwa kali. Sema amina.
Amen.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Amen.
Limau inakolea. Kwa hiyo don't save until you have a huge amount of money. Kwamba wewe unasubiri usitunze mpaka uwe na pesa nyingi. How can you save when you earn so little? Kwamba naweza nikatunzaje wakati ninachopata ni kidogo? Watoto wa baba, kidogo kidogo ujaza nini?
Kibaba.
Kibaba. Sema amen.
Amen.
Kwa hiyo ukitaka kuwa maskini, wewe epuka kutunza. Wale ambao walikushauri ya kwamba mpaka ili uweze kuwekeza mpaka uwe na nyingi, walikudanganya. Hata biashara hatuanzi na wingi.
Yes.
Tunaanza na kidogo. Unapoweka bidii na maombi na dhabihu zako, inafunguka, inafunguka, inafunguka.
Amen.
Hello?
Amen.
Kwa muda wote unapoepuka kuwekeza. Umenielewa vizuri eh?
Yes.
Yaani ndani ya kuwekeza ni wewe kumbuka unakula umo. Sema amen.
Amen.
Usisahau kumpa Mungu fungu la 10.
Amen.
Na usisahau Mungu kumpa sadaka.
Amen.
Kinachomshusha Mungu kwako sio maombi.
Yes.
Otherwise walokole wengi wangekuwa na pesa, maana Mungu ndio mwenye pesa. Kinachomshusha Mungu kwa watu ni pesa iliyotolewa.
Amen.
Sadaka inapotolewa Mungu anashuka mwenyewe.
Amen.
Lakini maombi yanapoombwa Mungu anamtuma malaika.
Amen.
Hawataki hata kunielewa.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sema amina kubasikie.
Amen.
Piga kelele, sema nitatajirika.
Nitatajirika.
Kwa hiyo wewe unaacha kutunza, kuwekeza. Ukipata hiyo shilingi 100,000, toa fungu la 10 la Mungu, ni ndogo tu 10,000. Andaa sadaka ya Mungu ndani ya hiyo, na sadaka iwe nzuri, ile ambayo inakugusa moyo. Usitumie hii hela yote hata kama una shida kiasi gani. Tumia nusu yake ile iliyobaki baada ya kumuondolea Mungu ya kwake, nusu nenda kawekeze. Na unapowekeza usiseme unaweka hela kwenye simu. Weka hela kwenye account. Ukiweka hela kwenye account, Sio kila shida itakuja kwako itakusababisha ukumbuke pesa kwenye account.
Yes.
Lakini sio kila shida itakuja kwako utavumilia kutokutoa pesa iliyoko kwenye M-Pesa.
Amen.
Mama mwenye mtoto, naeleweka mwanangu? Sema mimi nakusikia.
Amen.
Wewe mama uliyefunika nywele, naeleweka? Hivi mnanielewa mabaharia?
Amen.
Sema amen.
Amen.
Geukie jirani yako mwambie fungua account ya benki.
Fungua account ya benki.
Hivi am I communicating somebody?
Yes, my prophet.
Kwa hiyo sio kile kikubwa ndio kinatakiwa kiwekezwe. Wawekezaji wanawekaga kidogo kidogo.
Amen.
Leo umeweka 50, kesho ukipata unaweka 40, kesho kutwa 70. Jamani, haijasogea.
Inasogea.
Je, ikienda hivyo Mungu akaendelea kukubariki? Maana unapokuwa na akili, pesa ni akili, kesho nitafundisha. Unapokuwa na akili, Mungu anafungua mlango.
Amen.
Anapitia kwenye huo mlango wa kile ambacho unakifanya.
Amen.
Halo.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kwa hiyo usitumie hela yote.
Yes.
Na usiwekeze hela kwa ajili ya shida.
Yes.
Wengi wetu tunawekeza hela tunasema nikipata nini? Shida.
Shida.
Unayaita shida. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo Alivyo.
alivyo.
Sema na kuwekeza wewe hela kwa ajili ya biashara yangu kubwa.
Amen.
Ile hela ikiwa kwenye account itaanza kuita biashara.
Amen.
Wengi mmewekeza hela, nikipata shida hii itanisaidia. Na kusema kweli, hiyo hela itashughulika kwenye shida tu. Maana mara mume wako kapata ajali ya bodaboda, hela zote zinaisha. Hela zikiisha tu amepona. Sema mimi nakusikia.
Amen.
Ukipata nyingine, mtoto kadondoka, alikuwa shuleni, kadondoka ukuta ukampitia hapa. Huu wote uko chini. Sema amina. Hello.
Amen.
Sema amina, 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 amina.
Amen, amen, amen.
Namba 4. Endekeza kiburi. Endekeza kiburi. Ukitaka kuendelea kuwa maskini. Maskini wengi wana roho ya kiburi wanapopata pesa. Nilitangulia kuizungumzia.
Amen.
Pesa haiji kwako kwa ajili ya kujionyesha kwa watu kwamba una pesa.
Amen.
Niangalie ninapokaribia kumaliza. Pesa ina tabia kumtambulisha mwenye pesa.
Amen.
Hello.
Amen.
Mwenye pesa hataki kumtambulisha mwenye pesa. Ukiona mtu anasema mimi nina hela, mimi ni tajiri, hana hela.
Amen.
Mwenye hela kazi, pesa ikiwepo inaonyesha kazi.
Amen.
Yaani ukitaka kubaki maskini, wewe ongea kwa niaba ya pesa.
Amen.
Lakini ukitaka kuwa tajiri, acha pesa iongee kwa niaba yako.
Amen.
Sema nitakuwa na pesa katika jina la Yesu.
Nitakuwa na pesa katika jina la Yesu.
Sema nakataa kiburi katika jina la Yesu.
Nakataa kiburi katika jina la Yesu.
Endekeza kiburi, utaendelea kuwa maskini. Kwa ndugu zako usijionyeshe kwamba una hela. Namna kujionyesha kwa ndugu zako ni wewe kunyosha mkono kuwasaidia.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Make sure umeondoa nini? Kiburi. Namba 5, endekeza kutokumpa Mungu muda na sadaka zako na dhabihu zako ili uendelee kuwa maskini. Sababu mojawapo ya wewe kuendelea kuwa maskini ni kuwa mchoyo kwa Mungu. Kwa nini?
Mchoyo kwa Mungu.
Wewe haumpi Mungu sadaka wala haumpi Mungu mafungu yako ya 10. Utaendelea kuwa maskini na maskini na maskini wa kutupwa. Waswahili wanasema, na sio Waswahili, Biblia inasema hivi, maana ndiye mimi ndiye Mungu nikupai nguvu za kupata nini?
Utajiri.
Ili umiliki pesa kuna nguvu lazima iwe nyuma yako inayokupa.
Amen.
Na ili uwe maskini kuna nguvu inayokupa kuwa maskini.
Yes,
Kanyaga chini, sema nakataa nguvu ya umaskini. Piga makofi, omba kama kichaa katika jina la Yesu.
Nakataa nguvu ya umaskini. Kila nguvu ya umaskini nyuma yangu ninaikataa. Nguvu ya umaskini kwenye maisha yangu ninakataa.
In the name of Jesus.
Amen.
Kumbe utajiri ni nguvu unapewa.
Amen.
Na umaskini ni nguvu unapewa.
Yes, my prophet.
Kwa hiyo wewe endekeza mambo yako ya kukumbatia vichache ulivyonavyo. Hautakaa upokee vingi unavyovitaka.
Amen.
Sema mimi nakubasikia.
Amen.
Hautakaa upokee nini?
Vingi
Vingi unavyovitaka. Ukijifunza kuachia vichache ulivyonavyo na ukampa mwenye vingi.
Yes, my Amen.
Vingi vitakuja kwako kwa sababu mwenye vingi ataona moyo wako na kukupa vingi alivyonavyo.
Amen.
Aliyesema mimi napokea hizo baraka katika jina.
Amen.
Namba 5, endekeza kungojea miujiza. Najua haya mafundisho ni ya wazi sana.
Amen.
Makanisa mengine hata hamfundishwi.
Yes.
Kwa sababu utakimbia. Mimi kama unataka kukimbia, beba begi, ondoka mlango ule pale. Tuache sisi wa kufanikiwa. Lazima tuende na kanuni. Sema amen.
Amen.
Wewe unakaa unasubiria tu muujiza.
Ngoja nikwambie. Unabii kama unabii.
Yes, my prophet.
Unabii hauleti muujiza.
Amen.
Unabii unaumba muujiza.
Amen.
Narudia.
Yes.
Hakuna unabii utakaokuletea muujiza.
Amen.
Bali kila unabii nina utabiri juu yako.
Oh, yes, my prophet.
Maana unabii ni kuumba visivyokuwepo viwepo.
Amen.
Sasa Mungu anasema hivi, Mungu akatoa unabii.
Yeah.
Sawa?
Amen.
Mungu akatoa unabii.
Amen.
Akasema maji igawanyike, ikagawanyika.
Amen.
Akasema nchi kavu itokee, ikatokea.
Amen.
Akasema mimea, mimea ikatokea.
Amen.
Akasema wanyama, wanyama wakatokea.
Amen.
Akamwambia Adamu, nimewatabiria vimetokea.
Amen.
Yape majina. Adamu akayapa majina.
Amen.
Akaita simba, simba ikatokea.
Amen.
Akaita samaki, samaki ikatokea.
Amen.
Akaita ng'ombe, ng'ombe akatokea.
Amen.
Na chochote ambacho Adamu alikiita, hicho ndicho kimekuwa mpaka leo.
Oh, yes, Papa. Amen.
Jifunze kuita biashara yako itakuwa.
Amen.
Baada ya unabii kutokea, Mungu anawaambieje?
Yes.
Unabii umeshatokea, nimeumba na unabii umeumba. Sasa Mungu anakuambia ondokeni muende mkaijaze nini?
Amen.
Nchi, na mkazae na kuongezeka.
Nchi. Amen.
Ile mkazae na kuongezeka, baada ya unabii kutolewa kwako, unabii una tabia ya kufuatiliwa.
Oh, yes. Oh, yes, my prophet. Amen.
Nenda kafuatilia unabii wako.
Amen.
Nenda kapige magoti, omba. Sema, Baba, umenitabiria nitajenga nyumba.
Amen. Oh, yes.
Natangaza nyumba yangu. Maana Baba ameshaumba nyumba yako. Naingia kwenye nyumba yako. Naingia chumba cha kwanza, nalala kitandani.
Amen.
Naingia chumba cha pili, chumba cha watoto.
Amen. Oh, yes.
Naangalia watoto wangu, habari yenu. Hapo nisema amina kubarikiwe.
Amen.
Aliyeshangilia pokea hiyo neema.
Amen.
Rusha mguu mmoja, sema fire.
Fire.
Kamata kiuno, sema fire. Inua mguu wa kushoto, sema shit man.
Fire. Shit, man.
Rudi kwenye kitu kae na mmaliza.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kwa hiyo unaanza kutangaza magotini, unakamata sadaka yako, unaenda kuiproclaim unabii wako ya kwamba kila ambacho kimetamkwa ninakikamata kwa sadaka zangu.
Amen. Oh, yes. Yes, my prophet. Amen.
Aliyenielewa pokee kwa haraka katika jina la Yesu.
Amen.
Ndio maana Mungu akasema nendeni mkazae na
Kuongezeka.
Kuongezeka.
Yaani alipokwisha kuumba, aliwatuma waende wakazae.
Yes. Amen.
Amen.
Wewe unataka unabii ndio ukuzalie. Unabii hauzalii.
Yes.
Unabii unakuumbia uzao.
Amen.
Amen.
Yaani kwa lugha rahisi, unabii unakuandalia mazingira
Amen.
Amen.
na unabii unaweka uzao ndani yako.
Amen.
Amen.
Alafu kazi ya kwenda kuzaa ni ya kwako wewe, sio ya kinabii, sio ya nabii.
Amen.
Sema amen.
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 Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Yes,
Yes, my prophet.
Nakuja kwako na kuambia naona biashara.
my dad. Yes.
Ujue tayari nimeumba biashara.
Amen.
Chukua hatua ya kwenda kufanya biashara yako.
I receive.
Usikae ukangoja muujiza.
Oh, yes.
Amen.
Masomo yaliyopita niliwafundisha kwamba Mungu ashushagi pesa,
Yes.
Amen.
ila Mungu anabariki kazi ya mikono.
Amen.
Amen.
Nasema Mungu ashushi pesa.
Amen.
Amen.
Hakuna kwenye Biblia kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo Mungu aliposhusha pesa.
Amen.
Yes.
Lakini Mungu alibariki kazi ya mikono.
Amen.
Na ndio maana siku ya Jumapili nitakuwa navunja laana ya mikono.
Amen. Oh, yes, my prophet.
Amen.
Na nitakuwa naosha mikono yako kwa sali ya kinabii.
Amen.
Sijajua kama kuna watu wanashangilia hapa.
Amen.
Namba 6, uwe tu mtu mwenye kulaumu bila kipimo. Wewe unamlaumu kakangu anipi hela. Unajua sijui mimi hawanipendi. Utabaki kuwa maskini. Inuka uende ukajipambanie maisha yako.
Amen.
Amen.
Pesa za kaka yako ni za kakako, sio za kwako.
Amen.
Yes.
Na pesa za dada yako, mtu analaumu, niwahi kuwafundisha hapa. Mtu analaumu eti mume wa dada yetu amsaidii mama yetu. Yeye kwani hana mama yake? Ninyi mna mama yenu, pambaneni kwa ajili ya mama yenu.
Yes.
Msimweke mama dada yenu kama kitega uchumi, kwamba akiolewa huko yeye ndio sasa awe mtatuzi wa matatizo yote. Hapana. Anatakiwa afanye, lakini sio kwa kulazimishwa kama ni lazima.
Amen.
Unaona hamnielewi ninachoongea.
Amen.
Na wengi wenu hapa mmelaumu. Unajua shemeji ana hela sana, lakini hataki hata kumnunua, kumjengea mama yetu nyumba. Mama yenu huyo ni mama yako, nenda kamjengee nyumba wewe.
Oh yes.
Na yeye na mama yake amjengee nyumba.
Amen.
Sema amen.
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 Wengine ni kulaumu, ho, unajua hataki niende mjini. Unakuja mjini na umbea wako huu, unakuja kuharibia watu hapa mjini, kila kitu ni hela. Hiyo sura yako inaenda kwenye mjini wa nani? Hebu geuka muangalie sura yake, muulize hii sura inaenda mjini wa nani?
Hii sura
Sema
Hii sura inaenda mjini waje.
inaenda mji wa nani?
hivi, naongea na mtu mmoja hapa.
Yes, my prophet.
Sema amina kubwa sikia.
Amen.
Sema amina kubwa sikia.
Amen.
Amen.
Inua mkono wako juu, sema Mungu wa babangu nisaidie.
Mungu wa babangu nisaidie.
Mungu wa babangu nisaidie.
Kwa hiyo wewe unabaki unailaumu serikali.
Oh, serikali haitupi ajira, serikali haitupi hela. Mama Samia amebinya hela. Jamani, amebinya hela, mlimpelekea hela lini akawatunzie? Kuna mtu hapa aliwahi kumpelekea Mama Samia hela?
Hayupo.
Kazi ya rais ni kukusanya kodi, na atakusanya kodi kwa watu wanaofanya kazi.
Kazi.
Wewe kila mmoja unamlaumu. Utalaumu na kulaumu mpaka utamlaumu paka wako anapokunywa maziwa kwenye nyumba yako. Kumbe ni haki yake kunywa maziwa. Aende akanywe kwa jirani.
Amen.
Sema amen.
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 Hivi naongea watu ndani ya nyumba, pokea hiyo neema katika
Amen.
I
jina la Yesu.
I receive.
receive.
Am I communicating somebody?
Amen.
Yes, my prophet.
Wewe unamlaumu shemeji, unamlaumu nani? Endeleza matumizi yanayopitiliza. Yaani wewe matumizi yako hayalingani na kile unachokipata. Ridhika kuishi na maisha yako. Kidogo kidogo tu maisha yanapanukaga. Sema amen.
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 Haleluya.
Amen.
Amen.
Wengine mkipata hela mnashindwa kufanyia vitu vya maana. Maana unataka uende ukanunue nyama steak, uweke kwenye fridge kila kitu siku unakata nusu nusu. Kama nyama steak hairuhusu, nunua dagaa.
Amen.
Na kama dagaa inakuchenga, kuna dagaa zinaitwa dagaa za nyama. Sema amen.
Yes.
Ndio nakusaidia kwa taarifa yako.
Amen.
Sema amen.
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 Yaani wewe ukiendekeza overspend, unatumia zinazozidi, hautakaa ufanikiwe.
Oh yes.
Halo?
Amen.
Amen.
Halo watoto wa baba.
Amen.
Amen.
Nimesema hautakaa ufanye nini?
Ufanikiwe.
Ufanikiwe. Namba nyingine, namna ya kuendelea kuwa maskini. Wewe weka kipaumbele kwenye vitu ambavyo viko nje ya uwezo wako. Kwa mfano, mtu hauna uwezo wa kumaintain gari, lakini unataka upate gari ili uringe. Unapendekeza na gari na matumizi makubwa. Siwaambii msiendeshe gari.
Yes.
Nataka mpaka kufika Disemba kila mtu awe na gari yake.
Amen.
Amen.
Lakini naongelea kipaumbele. Kitu kingine, wewe chezea watoto wako, watoto ambao Mungu amekupa. Ukitaka kuwa maskini, wewe mama, wewe baba, usichezee watoto. Watoto wavae vizuri, wewe uvae vibaya. Hapo baraka zitashuka.
Amen.
Wengine mnakula vizuri, watoto wanakula vibaya. Wale watoto ambao Mungu amekupa, ninapomaliza, jamani, ni zawadi katika maisha yako.
Yes, my prophet.
Amen.
Amen.
Kuna wanaume wamewazaa watoto, wamekimbia watoto wao.
Yes, my
Yes.
Yule kitanda akizai haramu.
prophet.
Amen.
Watunze na kuwalinda watoto wako.
Amen.
Amen.
Ufahari wa baba, hata jana nilifundisha hapa.
Yes.
Yes.
Sema amen.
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 Ufahari wa baba yeyote
Amen.
Yes.
ni mke wake aonekane amevaa vizuri.
Amen.
Amen.
Watoto waonekane wamevaa vizuri.
Amen.
Amen.
Lakini yeye anatembelea kanda mbili.
Amen.
Ufahari wake upo kwa watoto wake.
Amen.
Amen.
Sio baba anavaa suti, watoto anavaa tap tap.
Oh yes.
Usiwachezee watoto.
Amen.
Amen.
Ukitaka uwe maskini, walishe watoto chakula kibaya, wakati Mungu ameleta uwezo wa watoto kuweza kula vizuri. Make sure umehudumia watoto wako kwa upendo.
Amen.
Jamani, nisisemi watoto wangu, nasema watoto wako.
Amen.
Amen.
Mnanielewa vizuri eh?
Amen.
Amen.
Unaona hivi ninavyohudumia kwa upendo, ninyi ni watoto wangu.
Amen.
Yes.
Focus kwenye entertainment. Wanamnaita nini?
Burudani.
Kuna lugha. Starehe. Sawa eh?
Amen.
Kitu ambacho kitasababisha uwe maskini ni kuendekeza starehe.
Yes.
Starehe. Kama hujafikia kiwango cha kwenda beach, usijilazimishe kwenda.
Yes.
Kuna wakati unakuja unapapaliliwa kidogo tu. Sawa?
Amen.
Kuna wengine hapa mlifundishwa kwamba kila weekend lazima uende disco. Unaenda kusambaza hela. Hello?
Yeah.
Amen.
Kuna wengine ni kunywa pombe. Kuna wengine ni kuonga. Na nikisema hivi kuonga, nimeona macho yote yamegeuka ameniangalia.
Yes.
Wengine wanasema baba anatuzuilia mlango. Sema amina.
Amen.
Amen.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Amen.
Yes, neighbor.
Usifocus kwenye starehe, utabaki kuwa maskini.
Amen.
Amen.
Starehe haijawahi kumwacha mtu
Salama.
Salama.
Lakini somo nzuri.
Amen.
Amen.
Najua mnataka tu ile pepo itoke. Leo pepo hailii hata hii.
Moja.
Pepo linalolia hapa ni la umaskini. Sema amen.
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 Alafu kesho na mpaka Jumapili nitachakaza.
Yes.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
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 Kitu cha mwisho kwa leo, endekeza company isiyofaa, ambapo mnavuta sigara, mnakunywa pombe pamoja, mnaenda out pamoja, mnafanya nini? Hapo hapo wanakuchimbia kaburi la umaskini.
Yes.
Umeelewa vizuri eh?
Amen.
Si mnawajua ile tajiri hauna baya Hata ukifa Unaenda peponi moja kwa moja.
Na mtu. hauozi. Moja kwa moja.
Nani akwambia uende peponi kwa kuwanunulia watu pombe? Sema amina. Kuna kitu kinaliwa.
Amen.
Angalia marafiki ambao hawawezi waka appreciate your effort. Hawakubali juhudi zako. Kuna baadhi ya marafiki wengi tulionao hawakubali mafanikio yetu.
Yes.
Ukigundua haraka piga chini. Wewe sio Yesu ukae na Yuda miaka 3.5. Hata Yesu ilipofika dakika za mwisho ilibidi ampige rafiki yake Yuda chini. Sema amen.
Amen.
Na ukija jirani yako mwambie wapige chini wale wote wabaya.
Wapige chini wale wote wabaya.
Jamani, mmenielewa mpaka hapo?
Yes, my dad.
Mafundisho yamewaelea vizuri.
Amen.
Sema amina kubasikia.
Amen.
Asante kwa kupiga makofi, Baba akubariki.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Inuka juu kwa miguu yako nifanye maombi.
Kanyaga chini na mikono, sema kila roho inayozuia pesa, inayozuia mafanikio, catch fire, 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 fire,
fire, fire, fire, fire, fire, fire, fire, fire, fire, fire, fire.
In the name of Jesus.
Fire.
Kanyaga chini, sema naita pesa.
Naita pesa.
Ita pesa, sema pesa njoo.
Pesa njoo.
Pesa njoo.
Pesa njoo.
Njoo, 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 njoo,
njoo, pesa njoo, njoo.
In the name of Jesus.
Amen.
Angalia ombi la mwisho kwa leo.
Kanyaga chini, sema kila roho ya umaskini iliyokamata mamangu na babako, achia maisha yako, achia maisha yako.
Kila roho
Omba katika jina la Yesu.
Kila roho ya umaskini iliyokamata baba yangu, iliyokamata maisha yangu, achia maisha yangu, achia afya yangu, achia maisha yangu.
In the name of Jesus.
Sasa.
Amen.
Hivi vitu vyote tunavyosema, deliverance, kufunguliwa, kuachiliwa, kumiliki, kuzuilika na kadhalika,
Yes.
Amen.
vimefungwa kwenye eneo la kafara iliyotolewa.
Oh yes.
Hiyo nitaizungumzia kesho.
Amen.
Katika ulimwengu wa kiroho, nguvu kubwa inayokuzuia kumiliki ni kuna mtu ameroga eneo la uchumi.
Oh yes.
Na wote tunakubali ya kwamba kuna nguvu imekamata uchumi wetu.
Oh yes.
Ndio maana hata ukiwa na mpango mkubwa wa kupata pesa, ikifika kupata pesa, pesa zinapotea dakika za mwisho.
Ndio. Oh yes.
Ule mpango unayeyuka. Uongo kweli?
Kweli.
Uongo kweli watoto wa baba?
Kweli.
Mungu atakusaidia.
Amen.
Ninapoenda kuachilia mafuta ya pesa juu yako.
Yes.
Yes, my prophet.
Siku ya Jumapili mafuta ya kumiliki pesa.
Yes.
Baba ataachilia utajiri kwako.
Amen.
Hili somo ni ndefu, ndio maana nimeivuta leo. Nilikuwa natamani nifike sehemu ili nipe balance ya kesho.
Amen. Amen.
Sema amen.
Amen.
Nisikilize mtoto wa baba. Nataka umiliki pesa.
Amen.
Hebu piga kelele, sema pesa njoo mara tatu.
Pesa njoo. Pesa njoo. Pesa njoo.